Naam, Desemba 20 mwaka 2020, kwa baraka za Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Mahmud bin Zuberi niko nawe kwa mwendo wa saa 2 kuanzia sasa katika kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida. Sports AM ni kipindi maalum kwa ajili ya michezo na wanamichezo, na leo hii tumeondoka kidogo kwenye mtiririko mfululizo wa soka, tumehama tumekuja kwenye mchezo mwingine wa boxing. Studioni hii leo tunaye gwiji wa ngumi kama mlivyosikia katika matangazo yetu. Mtu ambaye tule naye ni gwiji kweli kweli wa ngumi. Kwanza hebu nikwambie huyu ndiye naye studio ni nani, tupate wasifu wake kidogo.
Ni mwalimu wa mchezo wa ndondi aliyeanza kama mchezaji na kupata mafanikio makubwa kabla ya kustaafu mwaka 1982. Alizaliwa Desemba 20 mwaka 1948 kijiji cha Mwanalumango wilayani Kisarawe mkoani Pwani, ambako huko ndiko kipaji chake cha ngumi kilipoonekana tangu akiwa shule ya msingi. Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani marehemu Said Uliza Pela aliyeibua kipaji cha Habib Kinyogoli akiwa anasoma shule ya msingi Mwanalumango, na huyo ndiye kocha wake wa kwanza wa ngumi. Mwaka 1966 alikwenda Dar es Salaam kujiendeleza zaidi na mchezo huo, na ndipo alijiunga na timu ya manispaa ya Kinondoni, enzi hizo ikijulikana kama Magomeni Center, chini ya kocha marehemu Kasim Said. Uwezo mkubwa aliyouonyesha akiwa na timu ya Magomeni Center ulimfanya achukuliwe na timu bora ya mwaka 1971 ambako aliendelea kufanya vizuri na kujiongezea umaarufu. Alicheza bora hadi mwaka 1974 alipohamia bandari ya Dar es Salaam, pia ambako alicheza hadi mwaka 1974 alipokwenda kuasisi timu ya ndondi ya klabu ya Simba kama mchezaji na kocha. Mwaka 1979 aliachana na ngumi za ridhaa akiwa na rekodi ya kutopigwa na bondia yeyote nchini na kujiunga na ngumi za kulipwa ambako alicheza kwa muda mfupi kabla ya kustaafu rasmi mwaka 1982. Pambano lake la mwisho na maarufu zaidi la ngumi za kulipwa alipigana na marehemu Abdalla Mgeni ama King Boxer, ambalo alipoteza kwa pointi, likiwa pambano pekee kuwahi kupoteza dhidi ya mabondia wa nyumbani. Pamoja na kuchezea klabu mbalimbali, lakini pia katika ngumi za ridhaa, Habib Kinyogoli amecheza timu ya taifa kwa miaka 10 mfululizo kuanzia mwaka 1968. Mafanikio yake makubwa zaidi na ya kukumbukwa ni katika timu ya taifa ya mwaka 1973 alipoteuliwa kwenye kombaini ya Afrika kama bondia wa uzito wa bantam baada ya kung'ara kwenye michezo ya Afrika huko nchini Nigeria. Watanzania wengine watatu walichaguliwa katika timu nyingine mbili za Afrika, wanariadha Philbert Bayi na wanasoka kipa marehemu Omar Mahad Ben Jabir wa Simba na mshambuliaji marehemu pia Maulid Bakar Dilunga wa Yanga. Pamoja na Master Kinyogoli, baadhi ya mabondia wengine katika kombaini ya Afrika walikuwa ni James Odo wa Uganda, uzito wa light, George Odo wa Kenya, light welter, Dula wa Kenya, middle na Obisia wa Nigeria, super welter. Katika michezo ya Jumuiya ya Madola iliyofanyika Christchurch nchini New Zealand mwaka 1974, Kinyogoli alitolewa robo fainali kwa pointi na Ali Rojo wa Uganda, huku Philbert Bayi akivunja rekodi ya dunia ya mbio za mita 1500. Baada ya kustaafu, Kinyogoli amekuwa kocha bora zaidi wa ngumi nchini, akiibua vipaji lukuki kuanzia miaka ya 1980 na hadi sasa, na mabondia waliopita kwenye mikono yake ndio wanaoongoza kwenye mafanikio kwenye mchezo huo. Huyo ndiye Habib Ali Maulid Kinyogoli, master wa masumbwi.
Naam, ndo huyo master wa masumbwi ambaye alistaafu mwaka mmoja na marehemu Muhammad Ali katika ngumi Za kulipwa 1982. Na kama ulivyosoma katika historia yake kwamba tarehe kama ya leo mwezi kama huu 1948 master huyu wa masumbwi ndipo alipozaliwa Mwanalumango huko Kisarawe mkoani Pwani. Hivyo leo ni happy birthday yake na vijana wake anaowafundisha ngumi kwa sasa wamemwandalia kitu maalum wakiongozwa na Ibra Class, fundi mwingine wa ngumi wa kizazi cha sasa. Happy birthday legend Habibu Master Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear. Yeah. Birthday to you. Happy birthday to you. Asanteni sana vijana hawa ndo ambao ni kati ya wengi ambao bado wananufaika na mafunzo ya boxing ya Master Kinyogoli. Kulia kwangu na kushoto nao mabondia wawili. Huyu bwana katika miaka ya 90 tulikuwa naye tuna train wote na mzee pale Royal Club gerezani boxing. Yeye aliendelea, mimi yalinishinda hayo mambo. Anaitwa Maliki. Na kulia hapa ni Ibra Class Mawe. Ibra Class yeye ni bondia wa kizazi cha sasa ambaye anafanya vizuri sana. Sasa huyu Maliki ni mtoto kabisa wa mzee Kinyogoli, naye ni miongoni mwa watu ambao amekuja kumpa surprise mzee ya happy birthday yake akitimiza miaka amezaliwa mwaka 1948, leo ni miaka 70, miaka 72. Hongera sana na nashukuru sana kwa surprise mlizompa mzee. Kakaeni pale baadaye nitawaita pamoja na promoter Semunyo baadaye. Piteni hapa kapumzikeni. Maliki vipi? Unaendelea na ngumi? Sawa sawa. Naam. Sasa narudi kwa Master Kinyogoli. Mzee, umeona walichokufanyia vijana wako?
Ndio babu. Shukrani, shukuru sana.
Ushawahi kufanyiwa kabla?
Hapana.
Hapana. Umejisikiaje?
Ah, safi sana. Sikutegemea kwanza.
Na umemwona Maliki?
Sikumtegemea naye kama yupo.
Na nilikuuliza asubuhi kwamba bwana mimi nilimuona Maliki jana Buguruni.
Ndio. Sawa.
Umemwona na Ibra amekuja.
Nimewaota wote.
Basi katika ubinadamu nadhani ni kitu kikubwa sana. Naam, siku kama ya leo mwaka 1948 ndo Master alizaliwa huko Mwanalumango, Kisarawe mkoani Pwani. Hebu tuanze na hili Master. Ulipata jina la Master ulilipataje? Ilikuwaje ukaitwa Master? Kwa sababu miaka ile ilikuwa inajulikana watu wa karate, kung fu ndio wanaitwa mamasta. Wewe ilikuwaje ukaitwa Master? Kwanza hivi.
Asante sana. Mimi naitwa Master kwa sababu ya utundu wangu katika mchezo wa ngumi. Kwanza nilikuwa najifunza ngumi, nilikuwa nafundisha ngumi kwa sababu tangu mdogo nilikuwa baada ya kupata hiyo sanaa ya ngumi, nilikuwa napenda kukusanya vijana wadogo wenzangu na kufanya mazoezi ya pamoja, kukimbia na mazoezi ya ngumi tuliofundishwa. Kwa hiyo nilikuwa kama kiongozi.
Aha.
Na alafu pili ni kuwa baada ya pale nilivyokuwa mshiriki wa michezo ya ngumi ya taifa, nilikuwa kwanza ni captain karibu miaka yote nilikuwa kwenye timu ya ngumi, isipokuwa ule mwaka wa mwisho tu ndio ambao sikuwa captain.
Mm. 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 Sawa sawa.
Na mpaka nikachaguliwa kwa captain wa timu ya taifa katika Afrika.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa mtundu wa kuweza kujenga ulingo.
Mm. Sawa sawa.
Nilikuwa utundu, yani kila eneo nilikuwa nimefiti kwenye mambo ya ngumi.
Ulikuwa mtundu na vipaji vingi na mjuzi pia.
Kwa hiyo master ukaja hapo.
Sawa sawa. Turudi Mwanalumango, ilikuwaje wewe ukawa bondia?
Nikawa bondia kutokana na huyo ndugu yetu ambao Saidi Uliza Pela alivyokuja likizo,
Mm. Mm.
alikuja na fani yake ya mchezo wa ngumi.
Mm.
Akaanza kucheza cheza, sisi tukaupenda, tukaanza kujiunga naye.
Mm.
Kwa hiyo asubuhi tunaamka naye, jioni.
Ye Saidi Uliza Pela alikuwa ni ndugu yenu kivipi na alikuja kutoka wapi?
Huyo ni ndugu yetu katika familia ya upande kwa mamangu huku Mengwa, ambapo ni karibu na Manumango, ni tarafa ya Manumango.
Mm. Mm. Mm.
Yeye alikuja kijiji chake inaitwa Msegamo.
Mm.
Pale alipokuja alikuja kutoka Dar es Salaam kuja Manumango.
Alitokea wapi? Aha.
Mimi nilikuwa nasomea Manumango.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo alipokuja pale kwa anatufundisha mchezo wa ngumi na sisi tukaupenda, tukaanza kuendeleza mpaka alipoondoka likizo.
Mm. Mm.
Si mimi nika mmoja wapo ambao nilikuwa nauendeleza kwa kukusanya vijana na kuanza kufundishana kule.
Mm. Mm. Mwalimu wako wa kwanza ni nani wa ngumi?
Wa ngumi naweza kusema ndio huyo Saidi Uliza Pela.
Na ulianza ulikuwa na umri gani kama unakumbuka?
Miaka karibu 10 na kitu, kwa sababu niko darasa la pili wakati huo.
Mm-hmm. Na unaweza kuwa unakumbuka pambano lako la kwanza rasmi kuwahi kupigana na ngumi ilikuwa ni lini na ulipigana na nani? Ilikuwa ulipigana na nani tu labda?
Nilicheza na mtu mmoja anaitwa Ali Kanduru.
Mm.
Ni kutoka JKT kwenye mwaka 66.
Matokeo yalikuwaje?
Nilishinda knockout raundi ya pili.
Ilikuwa hapa Dar es Salaam ama?
Dar es Salaam, sio huko tena, hapa. Na maana hiyo baada ya kumaliza shule mimi darasa la 8 ndio nikaja huku Dar es Salaam.
Aha, hapa Dar.
Kuja Dar es Salaam nikajiunga na Magomeni Center ambao mwalimu wangu alikuwa Kasimu Saidi.
Mm-hmm. Mm. Na ukiwa Mwanalumango umewahi kucheza mashindano yoyote au ulikuwa unapigana tu mtaani?
Manumango hakuna mashindano, Manumango ilikuwa kujifunza, nilikuwa mdogo.
Mm.
Na alafu ilikuwa fani ya ngumi ilikuwa hakuna, kule kule mpira tu, mambo ya kuruka juu, pole vault na mengine mengine.
Mm. Aha. Na kimsingi katika professional boxing kuna namna ambavyo mtu anaibuka katika mchezo wenyewe, si ndio? Kuna ule utundu wa kawaida. Kwa mfano mimi kabla ya ule utundu wa ugomvi tu wa mtaani, ugomvi wa mtaani huku na huku, wazazi wanakuwa hawaupendi. Mwisho wa siku akatokea mjomba wangu mmoja marehemu, pia alikuwa na training kwa Amini Boxer, akasema huyu aende akacheze mchezo, ndio tukawa tunaletwa pale gerezani. Ulivyoondoka Simba tukawa tuna train pale. Wewe ilikuwaje ukaanza ngumi? Kila kina historia sawa, na Maliki yeye kwa sababu baba yake alikuwa bondia sawa, na wengine, lakini kuna wengine unakuta wanatoka katika ukoo hakuna bondia kabla.
Mimi nianza
Wewe ilikuwaje sasa yaani mtaani mtaani?
mimi ngumi ilikuja nimezipenda tu kwa sababu kwanza zamani Dar es Salaam kulikuwa na undava.
Mm.
Undava mchezo, yani vijana wa kihuni na wakati wao wakati ule na mavazi yao na nini.
Mm. Mm. Mm.
Waweza kukuta kijana, wanaweza kukunyanyua, wakakupiga, wakakunyang'anya au wakakufanya vibaya katika mazingira aina yote.
Mm. Wakufanya vibaya katika mazingira yoyote.
Umeelewa?
Mji siku hizi mzuri watu wafanye vibaya.
Mji mzuri wakati ule ulikuwa undava, ilikuwa mwingi mwingi, kinazungumzwa Kizulu tu.
Siku hizi fanya vibaya umetaka mwenyewe. Mm.
Mbuya hapa.
Mm.
Unaitwa njoo hapa.
Mm.
Wena blue na hamba, na mbele unakwenda wapi? Wena blue na hamba.
Wena Bruno na Hamba. Lugha gani hiyo?
Kizulu hicho wanazungumza wanadai wenyewe.
Watu wa Dar es Salaam wakati huo.
Wakati huo
Watu wa Dar es Salaam na Kizulu wapi na wapi?
wapi na wapi kama. Sasa huyu kwa undava mtu mwingine ukabebwa tu ukapelekwa kokote unakotakiwa namna gani unafanya ukateswa namna gani vitu kama hivyo.
Alafu baadaye unaruhusiwa mateso.
Sasa watu walikuwa wanatembea na visu wengine vya mkunjo vile ili kujihami. Wengine wanajifundisha ngumi, wengine mieleka, wengine hivi kwa sababu ya masuala ya kujihami tu usifanyiwe uendawazimu.
Aha.
Na ueleweke katika mji pale wewe ni kama nani.
Aha. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukiwa mtundu na wewe ukawa umewapiga wawili watatu, unakuta kila mmoja anakuja na heshima yake, anakuja na kwa fulani fulani fulani. Basi ndio kwa hivyo tu.
Aha.
Kwa tukajiingiza kwenye michezo kama hiyo nyingine ya ukakamavu kwa ajili ya kujilinda
Kujilinda, kuepuka kufanywa vibaya.
katika mkoa huu.
Sawa. Historia yako inaonyesha umezaliwa Mwanalumango, umesoma middle school pale Mwanalumango. Lakini mwaka 66 ulikuja Dar es Salaam Magomeni Center, moja kati ya gym maarufu wakati huo za ngumi Magomeni. Nafikiri hata yule marehemu Bakari Semani matchmaker na kakake walikuwa na train pale pale. Wewe ulifikaje pale mpaka Magomeni?
Mimi nimefika ilikuwa karibu na nyumbani kwanza. Mimi nikaa Magomeni, nilikuwa mtaa Dosi, alafu tukaja ya baba akajenga Makuti, kwa mtaa Fundikira.
Ndio.
Kwa hiyo pale ni karibu na kwetu.
Na kocha wako pale alikuwa nani pale katika klabu ya Magomeni kama unamkumbuka?
Kasim Saidi.
Kasim Saidi. Ndio. Pamoja na wewe baadhi ya mabondia ambao unawakumbuka walikuwa nao na labda baadaye wakawa mabondia wakubwa ni kina nani pale?
Wapi ka Magomeni?
Magomeni ndio.
Magomeni wengi shakufa kufa, Kasim Saidi mwenyewe. Maana alikuwa kocha mchezaji vivi. Kasim Saidi, Abu Ziko, Michael Mchimbi. Wote washatangulia mbele ya haki yao.
Sawa, mwaka 68 ukachukuliwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza. Ulipataje nafasi hiyo na ilikuwa katika uzito gani ulikwenda timu ya taifa?
Mimi nilikwenda kwenye uzito, nilikuwa uzito wa lightweight.
Lightweight. Ndio.
Kilo 60.
Na ulipataje? Walikuona wapi? Kocha wa timu ya taifa alikuwa nani?
Siku hizo 68 ndio tunaanza chama chenyewe cha ngumi. Na siku hizo tulikuwa tunacheza hamna chama.
Ndio.
Chama cha ngumi imeanza 68 baada ya kuundwa baraza la michezo 67. Kwa hiyo 68 ile tukachaguliwa baada ya kuundwa ile chama, kulikuwa na michezo Zambia. Zambia mimi nikachaguliwa kwenda kule. Kwenda kule mimi sikuwahi kwenda kule. Nilikataa kwenda kule, badala yake akachukuliwa James Jonathani. Mimi sikujiamini kama uwezo wangu unaweza kwenda kufanya vizuri kule. Na mimi sikutaka kufanya vibaya. Waliokwenda kule ndio waliomaliza wamemaliza, wengine hawakumaliza kwa sababu ndio mechi ya kwanza kimataifa.
Na hii timu yenu ya kwanza mwaka 68 kocha alikuwa nani? Ama mlienda tu?
Kocha alikuwa Muhindi mmoja alikuwa anaitwa Nizar Walji.
Nizar White. Yeye aliletwa kutoka nje ama alikuwa ni wa hapa?
Hapana, yeye alikuwa hapa hapa, alikuwa nini Mswahili wa hapa, lakini sasa hivi ametoka ndani, ashakufa siku nyingi.
Mungu ampumzishe kwa amani. Unakumbuka mashindano ya kwanza kabisa kushiriki ukiwa na timu ya taifa ni yapi?
Ya kwanza ni Zambia huko.
Ndio.
Nilikwenda kwenye michezo ya sherehe za uhuru zile. Tulialikwa kule mwaka 69.
Ndio. Ndio.
Ndio nikaenda kule na kweli nikacheza vizuri raundi ya kwanza, raundi ya pili, ya tatu nikanyosha mikono, yani nikaacha. Pumzi ilikwisha. Kwa hiyo nilishindwa kwa retirement.
Sawa sawa. Mwaka 71 ukajiunga na Bora. Ilikuwaje ukaondoka Magomeni Center ambayo iliinua uwezo wako wa mchezo?
Bora shule ndio iliniajiri kazi pale. Na nilitakiwa nikafungue klabu ya ngumi kule. Kwa hiyo nikafungua klabu ya ngumi, nikafanikiwa kutoa mabondia kama Zakaria Yomba Yomba, kina babake Michael.
Ndio baba yake na marehemu Michael huyo.
Zakaria Yomba Yomba nikamtoa Kakokele mkubwa, Kakokele mdogo, wote karibuni kwenye level ya taifa, na Abbas Pazi, Bakari Selemani na yeye kule kule nikampeleka kazi kule, kaanza kuwa timu ya Bora. Na kweli Msingili ambao au ndio walikuwa wametoa vizuri.
Na ukiwa Bora mwaka 73 ulichaguliwa katika kombaini ya mabondia Afrika. Ulipataje pataje hii nafasi? Bondia kutoka Tanzania, mzaliwa wa Mwanalumango, alijiunga na ngumi tu kwa sababu ya kuepuka kuonewa mtaani, anachaguliwa kombaini ya Afrika ya ngumi.
Hapana, mimi nimepata baada ya kuchaguliwa kwenda michezo ya Afrika mwaka 73 ambayo ilifanyika Nigeria. Kwa hiyo nikacheza na watu karibu watatu na wanne ndio finali ikacheza, ambayo nicheza na yule bondia wa Uganda Omolo kitu kama hicho. Yule nikacheza naye kwa ufupi nimemshinda, lakini sasa kutokana na Kubebwa kwa watu ndio hivyo, nikapewa mimi silver medal, yule akapata gold medal. Sasa wale makocha wale wa timu ya Afrika wakaniteua mimi baadaye ili kuwakilisha timu ya Afrika.
Kama
Kwa hiyo mimi nilichelewa hata kwenda kwenye kambi ya mazoezi
ya huko Mexico,
ambayo ilifanyika Senegal kwanza.
Senegal.
Kambi ilifanyika Senegal, mchezo ulicheza Mexico.
Pamoja na wewe unawakumbuka mabondia wengine ambao walichaguliwa katika hiyo combine ya Afrika labda?
Katika Afrika kuna Steven Thega, kuna wa Kenya. Kwa mimi ni kwa peke yangu hapa Dar es Salaam ya Tanzania.
Na Tanzania ilipeleka mchezo wa ngumi tu ama michezo mingine pia?
Hapana, ilikuwa na mchezo wa kukimbia ambayo kwenda Filbert Bayi nilikwambia Filbert
Philbert Bell alichaguliwa katika combine ya Afrika.
Afrika na Dilunga na Mahadhi.
Okay. Okay, na zaidi ya hapo
Tulikuwa tatu. Tulikuwa tatu tu.
mlikuwa watatu. Wengine mliochaguliwa kutoka katika wanamichezo wa Tanzania ni nani na nani?
Mimi mmoja wapo ambao upande wa ngumi, upande wa ridhaa ni Filbert Bayi, upande wa mpira Mahadhi na Dilunga.
Aha, Omar Mahadhi bin Jabir marehemu pamoja na Maulid Dilunga marehemu.
Na Dilunga. Dilunga.
Bin Jabir alikuwa ni goalkeeper wa Simba wakati huo na Mahadhi mchezaji wa Yanga.
Sawa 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 sawa. Ndio.
Aha, na baada ya kuchaguliwa mlikwenda wapi?
Tulipelekwa ni Senegal ambayo tulifanya kambi ya Afrika pale. Tukakaa pale kwa wiki mbili tatu, tukaenda zetu huko Mexico.
Mexico ilikuwaje? Mlicheza mashindano au?
Tulicheza mashindano, tulicheza Afrika na South America.
Okay.
Combine ya South America na nini na combine ya Afrika.
Wewe ulipata matokeo gani huko?
Mimi matokeo yangu nilishindwa.
Okay. Na kwa kuna kitu sijui hapo utakuwa unakifahamu. Kama utakuwa unakifahamu utatusaidia. Kulikuwa kuna mizengwe. Mara ya kwanza Tanzania ilikwenda jina la Abdalla Kibadeni, baadaye likaondolewa likapelekwa la Dilunga. Ulisikia hicho kitu?
Nilisikia lakini yule kocha au wali Dilunga hakucheza sana kwenye mechi kama nini kama Kibadeni. Kibadeni amecheza mechi zote na alikuwa anameza maliza. Lakini Dilunga alikuwa anaingizwa kwa muda mfupi tu, pengine mwishoni mwishoni huko. Lakini jinsi alivyokuwa anacheza na kusababisha magoli, akaonekana Dilunga ni mtu ambao aende badala ya nini, badala ya Kibadeni.
Mkanganyiko ulitokana na nini mara ya kwanza? Iko
Masuala ya kiufundi tu ambayo kocha mwenyewe ameona pengine huyu anaweza kusaidia hivi, huyu anasaidia hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na hapo hapo ulipo kuna picha ameileta Sada hapo, unaonekana ukiwa na waziri mkuu wa zamani wa Tanzania Mheshimiwa Rashidi Mfaume Kawawa. Atairudisha nyuma yako hapo utaiona.
Ndio.
Mpo wengi lakini pamoja nanyi kuna Rashid Mfaume Kawawa, waziri mkuu wa zamani wa Tanzania. Hiyo picha hiyo kama unaiona hapo, ikija nyuma yako utaiona vizuri. Hiyo unaiona picha ukiangalia kwenye screen pale mbele.
Nimeiona.
Ehe, kuna picha moja ipo kwa upana zaidi, ukiacha hii unaonekana vizuri. Hii picha mlikuwa wapi hapo? Hii yuko na Rashid Kawawa imeshaondoka. Anyway, tuendelee itakapokuja. Hebu tusaidie tu hiyo picha hiyo hapo.
Hii picha tulikuwa Dar es Salaam Club.
Dar es Salaam Club,
Tulikuwa baada ya kurudi
Tusaidie kwanza watu wa Dar es Salaam wa sasa. Sisi tuliokuja kuja kutoka sehemu tofauti za nchi tujue Dar es Salaam Club ilikuwa wapi, maeneo gani? Lakini Dar es Salaam Club saa nyingine, hebu tuambie ilikuwa wapi Dar es Salaam Club?
Dar es Salaam Club iko karibu na Kilimanjaro Hotel pale.
Na ilikuwa ni maarufu bendi gani ilikuwa inapiga?
Zilikuwa bendi nyingi za kizungu ni zenye wanapiga mahadhi ya kizunguzungu hivi.
Sawa sawa. Tunaona hapo mlikuwa mnafanya nini Dar es Salaam Club?
Dar es Salaam Club kulikuwa na sherehe ya kutukaribisha kutoka baada ya kurudi Nigeria.
Kwenye All African Games.
Sasa hapo mimi nikapewa kikombe kile kidogo kama kupata silver kwa upande wa ngumi na Filbert Bayi kupata gold upande wa ngumi, upande wa kukimbia. Kwa hiyo zawadi zile ametugea Waziri Mkuu ndugu Kawawa, waziri wa kwanza.
Inaonekana Tanzania ilikuwa na timu imara sana kwenye michezo ya Afrika mwaka 73. Maana yake Philbert Bayi huko aliweka rekodi ya riadha mita 1500, na timu yetu ya Tanzania ilicheza mpaka kutoa na michezo wawili katika nchi nyingi za Afrika, na wewe pia ulifanya vizuri kama wanavyosema, na rekodi ambazo hadi kwenye mashirika ya kimataifa ya habari yameandika kwamba ulistahili kushinda na ndio maana ukachaguliwa kama bondia bora wa Afrika uzito wa Bantam mwaka 73. Nini siri ya mafanikio yenu kwa ujumla katika michezo miaka hiyo?
Sisi miaka hiyo kwanza michezo tulikuwa tunaianza tangu utoto. Baada ya kuanza utotoni, na tumekuwa katika shule za michezo kidogo zina utawala wa kimichezo. Kwa hiyo kuna mambo mengi kidogo tumejifunza mapema, alafu tulikuwa na ustamilivu wa kukataa haraka zile za kupelekwa pelekwa. Kwa hiyo kitu kikubwa kwanza ni mazoezi, ambayo ndio kitu cha msingi zaidi. Hata kama mtu amekuja amekuonyesha kitu kwa muda fulani, basi kwa hiyo unakiendeleza. Lakini sasa sisi wengi ukiwa mvivu wa masuala kama hayo, basi unakuta huwezi kufanya chochote.
Aha. Sawa sawa. Nitakuja huko baadaye, lakini kwanza hebu niambie. Umekuwa mchezaji, umekuwa kocha kwa miaka mingi na unaendelea kucoach. Sasa hivi katika amateur boxing ni kama kumedorola. Maana kusema kumekufa maana yake jambo ambalo haliendelei tena. Kumedorola. Na hata kupata boxer wa viwango vya Olympic tu ni shida, lakini miaka ya nyuma ilikuwa ni kawaida Tanzania kutoa wanamichezo wa viwango vya Olympic kama hivyo. Nini shida kwa wakati huu?
Wakati huu shida yenyewe imetokana na, kwa upande wa ngumi nazungumzia.
Ndio tunataka huko.
Upande wa ngumi si tumekorofisha mwelekeo wetu kutokana na Emmanuel Mlundwa. Ni story fupi hiyo. Alipotoka kucheza Olympic mwaka 80 kule Urusi. Ndio ambao ndio mchezo wa mwisho. Akaona turudi kwenye profession. Kwa sababu mimi nishacheza mchezo huo, sina mchezo mwingine tena za kucheza. Maana nicheza Jumuiya ya Madola, mchezo za Afrika, mchezo wa dunia. Akashawishi kuanzisha masuala ya profession. Sasa uanzishaji wake wa profession ameuforce kiasi fulani. Watu wengine watakao mwingi sasa waombwe namna gani hivi na hivi na nini vitu kama na vitu visingewezekana kwa watu ule. Ukaanza kusema mambo sasa ujamaa si nini na mambo chungu mzima. Yeye kaforce. Kuforce baadaye jua kuforce kwake utajikuta nimeingizwa na mimi baadaye. Nimeingizwa vipi?
Sawa sawa. Tutafika huko. Turudi hapa mwaka 74, baada ya kurudi kwenye African Games, ukaondoka Bora. Na Bora walikuajiri. Ilikuwaje ukaondoka Bora?
Nimeondoka Bora kwa ajili ya maslahi. Baada ya kutakiwa na bandari. Siku zile Mamlaka ya bandari.
Mamlaka ya bandari Tanzania. Na kwenyewe walikwenda wakakuajiri.
Nilikuwa nikaajiriwa moja kwa moja, basi nikawa.
Kitengo gani kama nani?
Mimi ni kwanza nifika kwenye kitengo cha kama record clerk.
Kiswahili?
Kama mtu wa nisemeje, record clerk, hebu nisaidie. Nisaidie mzungu. Yaani mna kumbukumbu ambazo za nini za ni rekodi za mambo revenue.
Okay.
Kwa hiyo ni kwa na rekodi masuala hayo.
Aha. Sawa sawa.
Alafu nikaona kule maendeleo yangu kwa nikaanza kwenda kwenye Porto Clean.
Sawa, lakini mwaka 77 ukaibukia kwenye klabu ya Simba. Ilikuwaje saa umejindua bandarini tena unakuja Simba klabu ya mtaani?
Sio 77, mimi 74.
74.
Baada kuvunjwa Simba nini, yani klabu ya nini ya klabu ya Bora Shoe Company ndio asili ya kuhama kwenda bandari, nimesahau. Bora Shoe kulikuwa na Wahindi fulani walikuja kuchukua wao utawala wa pale. Hawakuwa hataki michezo. Baada ya kukataa michezo na mimi Nikachana makaratasi ambayo ilibidi twende kama kibali cha kwenda kufanya mazoezi, ya kwenda kupima uzito kule, ulikuwa na pambano. Si kwa kupima uzito, wale wamekataa kutupa ruhusa kwenda kupima uzito. Baada ya kukataa, timu ile tushachuani tayari ya bora, nikabidi mimi nichane makaratasi yote, nikawatupia wenyewe wale Wahindi wale. Nikawaambia nimeajiriwa kwa ngumi na nitaajiriwa kokote kwa ngumi. Nikakaa nyumba, nikakaa naam.
Sijaelewa kidogo. Yaani mwajiri wako alikwambia bwana, sasa mambo ya michezo haya basi tubakie na kazi tu ofisini. Wewe ukafanyaje?
Nikachana makaratasi yale, nikawatupia, nikamwambia nimeajiriwa kwa ngumi na nitaajiriwa kokote kwa ngumi.
Ukawatupia. Kwa hiyo uliacha ajira kwa sababu ya ngumi, chana makaratasi ukawatupia.
Ngumi nikaondoka.
Mimi sikuja kupanga panga viatu kwa maboksi hapa.
Sikuja hivyo.
Mimi nimekuja kwa ajili ya ngumi.
Kwa nikaondoka zangu nikakaa nyumbani wiki moja, nikachukuliwa na kina Marehemu Simba.
Ukatoka Marehemu Taita Simba, gwiji mwingine wa ngumi. Sasa mzee Kinyogoli, uliacha kazi, unapigana ngumi za ridhaa ambazo hulipwi, umeenda umekaa nyumbani, ulitegemea maisha yako ungeendesha vipi?
Ndio. Naam.
Yaani uliacha kazi ambayo ulikuwa unalipa mishahara, ngumi za ridhaa ulizokuwa unapigana za ridhaa hulipwi, ulitegemea ungeendesha maisha yako vipi? Pale tu wakati unaacha ulikuwa unafikiria nini?
Ndio. Mimi niwacha, mimi bahati nzuri sikukaza wiki moja nikachukuliwa na siku zile unajua michezo ilikuwa inahitajika kwenye sehemu za kazi.
Okay, wana michezo ya wanapata ajira kwa urahisi.
Hiyo kubadili kote bora kwenda mimi nilikuwa uta supply ngena bora shule. Kutoka bora shule ndio ngena bandari.
Aha.
Wewe ukikuona ni unafaa basi timu wote unaitwa huku unaitwa kwa sababu ushindani wa michezo siku zile.
Sawa sawa. Kwa hiyo bandarini uliajiriwa mwaka gani?
74
74. Na ulikaa mpaka lini kama mfanyakazi wa bandari?
mpaka 2008.
2008 ukastaafu. Na katikati hapa miaka yote umekuwa ukiwa na klabu ya Simba tangu 74 unasema. Na pale Simba ulikuta tayari na timu ya ngumi ama wewe ndio ulikwenda kuasisi?
Mimi ndio kwenda kuasisi timu ya ngumi.
Ilikuwaje? Uliwashawishi vipi wenye timu yao wakati mwenyekiti wa Simba alikuwa?
Mimi mwenyewe mtu wa Simba na nimekwenda mimi Simba.
Ndio. Wewe ni Simba kumbe? Ah, kumbe mnyama kibadeni bwana.
Mimi mnyama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaenda mwenyewe nikamwona marehemu Mzee Hasani Haji, babu yake nani? Haji Masandi Manara. Yule ndio alikuwa makamu mwenyekiti. Nikamweleza, nikamwona Mzee Kasanda ambaye ndio alikuwa katibu.
Wote marehemu hao maskini.
Mzee Mulima, wote marehemu Mzee Mulima, basi wakanielewa.
Mohamed Mikidadi Kasanda. Si ndio? Kwa kaa keko ule mzee.
Wakanielewa, wakaniambia bwana, hii ni sports club, kwa hiyo tuongeze sports club kwa sababu kulikuwa na netball pale na boxing.
Ndio.
Kwa hiyo na yetu ilikuwa ya tatu. Ilikuwa na darsi. Kwa hiyo ikawa sports club, tukaendelea na michezo.
Sawa sawa. Na umewahi kushiriki mashindano yoyote yale kama bondia wa Simba? Kama mimi nakwenda nawakilisha Simba katika mashindano?
Mimi nimeshiriki na vijana wangu wengi wameshiriki.
Amateur boxing.
Amache.
Mlishiriki mashindano.
Mimi sehemu kubwa nimecheza sana amache.
Na kuna hii hadithi ya wewe kusaidia pia kuasisi mchezo wa ngumi kwenye klabu ya Yanga. Ikoje hii nayo?
Mchezo wa Yanga nini, kwa sababu kulikuwa na mabondia waliojiunga na klabu ya Simba kunifuata mimi pale, wengine kumbe ni mashabiki wa Yanga. Ila wamekuja pale kwa ajili ya ngumi.
Kuna watu, kulikuwa kuna mabondia wengine ni Yanga, ila kwa sababu Yanga hawana ngumi wakawa wanakuja Simba.
Sasa pale likaja zogo, wale manazi wa chini waambia mbona tuleta watu wa Yanga bwana hapa hivi na hivi na hivi, sababu wanajuana mitaani.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa nilivyoligundua lile nikaona kumbe ndio wengine hapa wa Yanga hapa, nikaangalia nikawapata. Ndio nikamchukua mmoja aitwa Mkwayu, jina la mwisho Mkwayu, Juma Mkwayu, kitu kama hicho.
Mkwayu.
Alikuwa fundi saa pale nini kwenye duka la wazee kwa kina Shapu pale. Kwa hiyo nikamchukua yule nikaenda naye mpaka Yanga. Kwenda kule nikazungumza na uongozi wa Yanga na magani hivi na hivi, tukakubali.
Kiongozi gani wa Yanga uliongea naye?
Viongozi hao wengine wameshawakumbuki kumbuki watu wa Yanga.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Wakaambia go ahead. Wapata nafasi wakaanza kufanya mazoezi ya ngumi. Na mimi nilikuwa nakwenda siku moja moja kuangalia maendeleo yao.
Aha. Okay.
Kwa sababu sisi zamani wengine watu wa Yanga na Simba tulikuwa baba moja wa moja.
Ndio.
Hatuna matatizo. Ugomvi wetu uko pale pale, si kwa mchezo tu.
Kama bondia wa ridhaa, bila shaka Simba ndio ilikuwa timu yako ya mwisho mwaka 79 au Kama bondia wa ridhaa, bila shaka timu ya Simba ndio ilikuwa ya mwisho kuichezea mwaka 79 au?
Naam. Hapana. Bandari.
Bandari. Okay, ulikuwa unacheza Simba na Bandari.
Bandari ya kazi, Simba ni ya nyumbani tu.
Ukiondoa medali ya fedha ya All African Games mwaka 73, mafanikio yako mengine katika ngumi za ridhaa ni yapi?
Mafanikio yangu mengine kwa sababu tulianzisha Eastern Central mwaka 71 nikachukua silver vile vile.
Okay.
Alafu ile tuliyokwenda kule Mexico, japo nilishindwa lakini nilipata silver kwa sababu ya kuqualify kwangu katika masuala mengine.
Pamoja na yote, sasa tunakuja kwenye hadithi ambayo uliigusia hapa katikati hapa. Pamoja na yote, mwishowe uliondolewa kwenye ngumi za ridhaa kama msaliti. Unakumbuka?
Ndio.
Ilikuwaje?
Ile baada Mlundo kuunda nini mchezo wa ngumi za kulipwa, alileta ngumi wapi? Moshi.
Ndio.
Wakati sisi tulikuwa kwenye michezo ya Shimuta ambao nilikuwa chini ya timu ya Bandari. Kuja kule aliandaa pambano kule WMC pale Moshi. Amekosa yani amekosa wale wa marefali na wasimamizi, yani kwa ujumla.
Wasimamizi, wataalamu wa idara mbalimbali ili kukamilisha mapambano.
Wataalamu Kwa hiyo akatuomba sisi tumsaidie kutokana na yeye ashawalika wageni na nini na mchezo tunaojua, tukamsaidia tukaofficiate mchezo kama kawaida.
Ndio. Ndio.
Kutoka pale bwana kazikwa Kinyogoli, kasimamia pambano kulipwa si nani.
Mlikuwa wangapi mlioenda kusaidia kama unakumbuka?
Ni kwa mimi, Felix Joseph, William Limo, wote kwa pale.
Walikuwa William Limwe. Ndio, ndio.
Lakini kaja kutolewa mimi tu peke yake.
Na wakati huo alikuwa kiongozi wa ngumi alikuwa nani kiongozi mkuu? Nafikiri Talimu alikuwa bado.
Alikuwa Talimu ndio katibu,
Talimu katibu, mwenyekiti
mwenyekiti alikuwa marehemu Mkamba, nasema sio mzee Mkamba kwa.
marehemu Talimu. Salim Kamba. Sasa kwa nini ilikuwa wewe tu?
Na ndio nastaajabu.
Ulikuwa na matatizo nao wa watu labda Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa
Na matatizo kwa sababu mtu ukiwa pengine una uelewa zaidi unakuta kidogo ambia huyu kidogo naye tumtoe huyu. Kwa sababu
Au samahani, au mzee ulikuwa mkorofi kwa sababu umeniambia uliwahi kuchana, ulichana mikataba ya mbele ya mwajiri wako, tena mwajiri wako tena muhindi, ukamchania ukamwambia kamata makaratasi yako.
ukorofi wangu tu mwingine kwa
Mimi nimekuja kwa ngumi hapa, nitaishi kwa ngumi, sio kupanga viatu kwenye mabox.
Sasa ukorofi wangu mimi kudai haki tu.
Sawa sawa. Mwaka 80 ukaingia rasmi kwenye ngumi za kulipwa, maskani ya mako ikiwa bado Simba, si ndio?
Ndio.
Lakini ulicheza mapambano mangapi kwenye ngumi za kulipwa?
Ngumi za kulipwa mimi sikucheza mapambano mengi zaidi. Mapambano nimecheza pale na Maximilian Kanala mechi ya kwanza, nikacheza na sikucheza mengi zaidi kama matatu au manne.
La mwisho ulicheza na nani?
La mwisho nicheza na Abdalla Mgeni.
Ndio ile Kariakoo pale.
Ndio ya mwisho basi.
82 ilikuwa. Akakushinda kwa pointi.
La mwisho kabisa nicheza na Felix Joseph.
Ile wa wapi?
Felix Joseph ule nini walikuwa Bandari.
Bandari, aha.
Alafu nikacheza na Maliki, nikacheza na yule mwanangu mwingine marehemu Silaji. Kama onyesho tu.
Ulicheza na Maliki mwanao? Maliki mwanao?
Nicheza naye kwa mdogo siko na nini kama naaga tu, exhibition ya mwisho.
Ile exhibition. Aha. Ili pambano lako na marehemu King Boxer lilikuwa maarufu sana kwa kupromote ngumi mwaka 82.
Nicheza na lipi?
Pambano na marehemu nani Abdalla Mgeni. Ili lilikuwa maarufu ndo ambalo
Ile ilikuwa naye ndio kama hayo kwa sababu ya mgeni wote vijana wangu wote wa Simba wale wote kwa namna gani?
ndio.
Wale mimi nikawa kumpandisha tu.
Sawa sawa. Master, jina lako limetokea kwenye uzito wa light welter, uzito wa light, uzito wa fedha na bantam. Na kote huku ulishinda mataji au?
Nilikuwa nashinda kwenye klabu bingwa zote za nini nilikuwa nashinda. Ndio taji yenyewe, lakini sikutaji ya kimataifa sio, hapana, nimeshinda bantam tu.
Hebu niambie, hadi una staff kama bondia kama bondia. Ngumi za ridhaa na ngumi za kwa kidogo, umevuna nini labda kutokana na mchezo huu ambao sema ni manufaa nimepata kutokana na mchezo wa ngumi? Yaani una staff kwa sababu ngumi ndio ilikuwa umesema mimi nitaishi kwa ngumi. Na kweli umeishi kwa ngumi na bado unaendelea kuishi kwa ngumi. Kama mchezaji una staff ulikuwa umechuma nini kutoka kwenye ngumi?
Mimi sijachuma chochote kutoka kwenye ngumi, kwenye ngumi za ridhaa sikuchuma lolote, hata za kulipa sikuchuma chochote. Isipokuwa uchumaji wangu labda kuja kwa ajili ya kazi, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya michezo na nafanya kazi.
Hii nimeleweka hapo?
Nimekuelewa?
Na kibanda changu cha kulala kama viwili basi. Na ndio hayo ambayo niochuma pengine.
Kwa sababu ya kazi.
Kazi.
Na kama ngumi imekupa nini?
Mimi mpaka ngumi Labda mimi kama ngumi imenipa hasara tu kwa sababu mimi nilikuwa na promote watu kwa kutumia mshahara wangu.
Labda ndio hizo ajira labda sasa.
Kila mwezi vijana wa Simba wote wanajua karibuni kila mwezi lazima wacheze mechi moja mbili. Kumpromote mtu ni gharama. Ni gharama ambayo ukubali na hasara uwe mlevi haswa wa mchezo wenyewe.
Na umekuwa kocha kwa miaka zaidi ya 40 sasa hivi, si ndio? Tangu Simba, Gerezani, Amana, na sasa hivi unafanyia wapi?
Sasa hivi niko Lelo Club, niko nini hapo CCM kata nini? Ilala.
Ilala. CCM kata Ilala. Kipi unajivunia kama wa kocha wa ngumi kwa kipindi chote hicho? Sema katika ukocha mimi najivunia hiki.
Mimi ninachojivunia kwanza mchezo wenyewe naupenda. Na pale pale nachojivunia vijana wangu na wa training wanakwenda vizuri. Na tuseme kama ni sehemu ambayo ya starehe yangu naweza kusema hivyo.
Uliowafundisha ambao unadhani umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, unaweza kutajia baadhi yao tangu miaka hiyo ya 80?
Niliwafundisha mimi karibuni familia ya Matume.
Ndio.
Ile ndio nimeanzisha tangu wadogo, japo ni vijana wadogo na ndio rafiki zangu. Nilibuni kwanza, nimebuni kufundisha watoto wadogo kwa sababu wao ndio wenye future.
Ndio.
Na wao ndio wanaweza kusikiliza na kuwa na nidhamu katika mchezo wenyewe mapema pale kujua.
Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo
Umewahi kutoa medali zako vijana washindanie kipindi kile, unakumbuka?
Sawa.
Au vijana kwanza ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa ni medali gani? Na hao vijana ni kina nani na wako wapi kwa sasa?
Ile medali nimetoa kwenye miaka 80 huku. Na vijana wengine wako mbele ya haki, kwa mfano kama kina huyu mtoto nani huyu Kipunga huyu nani anaitwa jina lake Oscar Manyuka.
90, 90 mwanzoni.
Kina Kaminja, wengine washakuwa wazee kama mimi sasa hivi. Kaminja sasa hivi kama na huyo kawa ni kajana.
Wakati alikuwa kijana mdogo.
Kina Kaminja, kina Huseni, wengi wengi tu ambao walikuwa kina Mbwana hakucheza sana. Umecheza nao. Kina Rashidi.
Maliki mwanao huyu alikuwa ni kati ya mabondia ambao tangu yuko mdogo alikuwa na ngumi za ladha nzuri sana, fundi ana confidence, lakini wanasemaga watu wenye kujua sana watilii mkazo. Ni kweli hata sisi wakati tuko wadogo Maliki alikuwa anakuja mazoezi wa kutaka mwenyewe. Mwishowe lakini akitrain hata wiki moja anacheza ngumi nzuri, ila hakufika mbali. Kwa nini alishindwa kuvaa viatu vyako Maliki?
Maliki ni kwa mara nyingi nilikuwa nayo na siko naye. Wakati mwingine anakwenda kwa upande wa pili ambao kwa mamake. Sasa pale kwa mamake kwake huona kuna sera nyingine, kuja kwangu mimi na sera nyingine.
Mtoto wa mama kwa yule nikaweza kukaa kwa mama akashinda kukaa kwa baba.
Sasa wakati mwingine ndio hivyo tatizo wakati mwingine.
Kamharibia mambo yake ya ngumi. Shida sana. Sasa mzee, muda umetupa mkono. Wewe ni gwiji, wewe ni gwiji, na kama unavyosema nyinyi ndio mmeasisi michezo nchi hii. Kwa sababu ina BMT inazaliwa ndio tunaanzisha michezo nchini, wewe ni miongoni mwa waasisi.
Sasa.
Mambo haya Mheshimiwa Waziri wa Michezo Bashungwa anatakiwa yajue na awajue na awatambue. Katika kipindi hiki anaendesha mchakato wa kukusanya maoni ya kuinua michezo nchini. Watu kama nyinyi ni muhimu sana kushirikishwa. Ili kongamano la wadau, wewe ulikwenda kushiriki Uwanja wa Taifa? Wala hujui?
Sijui.
Sawa. Hebu leo upo hapa Azam TV unazungumza na Watanzania, waambie baada ya muda wote wa maisha yako kuya dedicate kwenye mchezo wa ngumi, Kwa sasa unajisikiaje? Yaani unajisikiaje? Yaani umeyatoa maisha yako kwa ajili ya ngumi, leo umefikisha miaka 72 hapa, vijana wako unaowa train hapo CCM wamekufanyia tafrija ndogo angalau. Unajisikiaje sasa? Unaelekea ukingoni, unajisikiaje?
Mimi nashukuru, najisikia vizuri kwa sababu nilikuwa naishi na vijana, na mpaka leo vijana niko nao katika kunikumbuka, katika kuniwezesha, kuniletea zawadi ndogo ni kubwa kwangu, kwa sababu sijategemea hata siku moja, hata mimi mwenyewe sijafanya birthday yangu Tangu kuzaliwa.
Tangu uzaliwe.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza wao wenyewe wamekaa, wamefikiri, wameniletea kitu hiki ni kikubwa sana kwangu.
Sawa sawa. Sasa hebu niambie, umecheza ngumi miaka yote hiyo, umeiwakilisha nchi katika mashindano mbalimbali, umekuwa bondia bora wa Afrika mwaka 73. Ni sifa, mafanikio ambayo katika ngumi hatujayafikia tena. Kutoa bondia ambaye anakuwa considered kama bondia bora wa Afrika haijawahi kutokea. Ni rekodi na rekodi ambayo vijana wa sasa, wazee wa rekodi kina Zaka Thabit Zakaria Chumwi wanapaswa kuiimba hii. Haya ni mambo ambayo Tanzania tunapaswa kujivunia katika michezo kama mwaka 73. Maana yake inayoimbwa ni ya soka tu ya marehemu Dilunga na marehemu Mahadhi.
Ndio.
Lakini wanasahau kwamba Philbert Bayi naye alikuwa mwanariadha bora wa mbio ndefu mwaka huo 73, na wao alikuwa bondia bora. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia umeshiriki Olimpiki, viwango ambavyo Tanzania sasa hivi kuvifikia ni kwa nadra. Je, unaelekea ukingoni, upande wa pili umekuja kama mwalimu, umefundisha mabondia ambao na wenyewe wamecheza mpaka hizo Olimpiki, ambao wengine wametoa mikanda ya dunia, wewe hukuwahi kuitwaa. At the end unaelekea ukingoni, bado unafundisha ngumi. Unawaambia nini Watanzania? Maisha yako ya kuutumikia mchezo wa ngumi kwako yana faida yoyote au yana
Kusema kweli mimi naambia wananchi katika kutumikia mchezo wa ngumi, kwa upande kwangu mimi faida yangu ni afya yangu kiasi fulani, kwa sababu nafanya mazoezi mpaka sasa hivi madogo madogo katika kulinda afya yangu, lakini katika maslahi yoyote ya kutegemea mwelekezo mzuri kwangu mimi wa kumalizia ukuta si mzuri.
Kivipi?
Si mzuri kwa sababu mpaka sasa hivi nimo katika jitihada hizo, lakini mafanikio yao najaribu, sina kumbukumbu yoyote ambayo pengine naweza kusema hii ni kumbukumbu ya taifa kwa ajili ya mchezo au mtu mwingine haigi.
Kumbukumbu ni hii picha. Sada turudishie picha hii yuko na waziri mkuu wa mwaka 70, waziri mkuu marehemu Rashid Faume Kawawa, Simba wa Vita. Hii picha nitapenda sana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa sasa Kassim Majaliwa aione pia.
Ndio. Ndio.
Ile picha sana turudishie. Ulikuwa uko na waziri mkuu, mmetoka kwenye All African Games, mmeitwa Ikulu hapo. Ilikuwa Ikulu, sio au? Ikulu. Au msema Dar es Salaam Club kufanywa tafrija.
Nini
Zaidi ya hapo labda serikali kwa sasa hivi inawatambua kama namna mashujaa wakati huu wa michezo. Tumeona watu wa soka wanaitwa. Mwaka jana Mheshimiwa Rais Magufuli alimpa milioni 5 Peter Tino. Yeye alifunga goli, timu ilienda kwenye mashindano ya Afrika, lakini wewe ulikuwa bondia wa Tanzania, bondia bora wa Afrika. Serikali inawatambua namna hiyo?
Hiyo serikali kwa somo kama hilo ni somo ambao kwangu mimi naiona kama zito, kwa sababu kila kitu kwanza.
Na muda umetupa mkono mzee Kinyogoli. Tutatafuta siku nyingine tukualike tena tuzungumze upande huo wa pili. Ndugu mtazamaji wa Azam TV, tulikuwa na bondia bora wa Afrika mwaka 73 Abdallah na Habibu Ali Kinyogoli. Habibu Ali Kinyogoli leo hii yeye ametimiza miaka 72 tangu azaliwe mwaka 1948, na vijana wake anaowafundisha sasa walikuja akafanyia tafrija fupi hapa. Kumbuka hii ni kuelekea usiku wa mapambano ya ngumi leo na tarehe 26 Boxing Day, tunaamsha kwenye mchezo wa ngumi. Tulikuwa na bondia mkubwa kabisa hapa Tanzania na Afrika kwa jumla, Habib Kinyogoli. Tutakuwa na mapumziko kwa sasa hivi, bakia hapo ulipo usiondoke, leo ni ngumi zaidi. Mahmud bin Zuberi hapa kipindi Sports AM hewani.
Kama uko nyuma anakuwa yuko sada akiharibiki kitu. Mahmud bin Zuberi katika awamu nyingine ya Sports AM hapa kwa haraka haraka ni kuhabarishi machache leo nayo kwenye meza yangu ni kwamba klabu ya Yanga jana imeendeleza wimbi la ushindi katika ligi kuu ya Tanzania bara ikiichabanga magoli 3-1 Dodoma Jiji FC uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Na kwa ushindi huo vigogo hao wa soka nchini wanafikisha pointi 40 baada ya kucheza mechi 16 na kuendelea kuongoza ligi kuu kwa pointi 8 zaidi ya mabingwa watetezi Simba Sports Club. Kwa sasa hivi tujikumbushe jana Yanga walivyotoka nyuma na kupata ushindi wa 3-1.
Dickson Ambundo unakwenda nje na kwani kona.
Kutaka kutibua,
Kushaanza fupi Dickson Ambundo. Jukumu jaribu kuweka mpira ambao anaukimbilia tena Dickson Ambundo dhidi ya Kibwana Shomari, amewin battle ile Dickson. Ambundo jaribu kuweka mpira moja ndani kwa anakamata Metacha unamtoka. Metacha Boniface Mnata atawabeba kwa mbeleko gani wananchi kwa uzembe huwa dakika ya 3. Saif Abdallah Rashid Karihe anawaambia sitaki kusikia chochote. Amekwisha wachapa makofi wananchi hapa. Mpira wa Dickson Ambundo ukamteleza Metacha Boniface Mnata na Saif Karihe akauweka kambani. Maziwa ya wananchi yanatiwa limao hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta.
amekosa umakini, kazembea na amemfanya Abdallah Saif Karie afunge bao lake la 4 kwa msimu huu kwenye mpira ambao ulionekana kama hauna madhara hivi, lakini alivyotema ikawa ni second ball nyepesi kwake, akaiweka kambani.
Pembeni akiwekewa TK Turbo Master Tuisila Kisinda. Yeye dhidi ya George Wawa. Anabatizwa ule mpira unakwenda nje. Mwamuzi anasema kabla ya kubatizwa mpira huo amechezewa foul TK Master.
Alikuwa anaenda akakutana na George Wawa.
1-0. Jaribu kuweka mpira moja ndani huko. Unapata nafasi ile. Wanaandika bao la kusawazisha Young Africans. Ni Michael, ni Lamine Moro ambaye anaonyanyua wananchi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Ameondoa sura za unyonge kwa wananchi licha ya kucheza katika nafasi ya ulinzi. Lamine Moro anapiga mpira ambao unakwenda wavuni na kuandika bao la kusawazisha kwa Young Africans.
Deus Kaseke alianza foul fupi na Lamine Moro akajitahidi kuumiliki licha ya bukta za mlinzi. Hili ndio goli ambalo
Naam, ndivyo hivyo Dar es Salaam Young Africans walivyoweza kutoka nyuma na kupata ushindi wa 3-1. Goli la kwanza likifungwa na nahodha wake beki Mghana Lamine Moro ambaye anafikisha magoli 4, lakini mtokea benchi Saido Ntibazonkiza akicheza mechi yake ya kwanza ya ligi kuu Tanzania bara baada ya usajili wa dirisha dogo, anafunga goli la pili na anatengeneza goli la tatu akiwa amehusika katika magoli 5 ya timu hiyo ndani ya mechi mbili, kuashiria kwamba Yanga imepata kifaa kweli kweli. Na kikosi cha Simba kitaendelea na mazoezi katika jiji la Harare nchini Zimbabwe kuelekea mchezo wa kwanza wa hatua ya 32 bora ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji Platinum FC utakaochezwa Jumatano ijayo na kurushwa live na Azam Sports 1 HD. Kikosi hicho kipo salama kabisa mikononi mwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe Profesa Emmanuel Mbena. Hebu tumsikilize hapa Profesa Mbena ambaye alipata chakula cha mchana juzi na wachezaji na msafara wa timu na akawa na haya ya kusema siku hiyo.
Karibuni sana sana Zimbabwe. Mimi na Joyce Makoy, afisa wetu, tupo kwa ajili ya kuwasupport. Kama tunahitaji kuongea na yeyote, tunahitaji kufika mahali, tunahitaji kusogeza moja, mawili, matatu ili kutengeneza space kwa ajili yenu, hatutashindwa kufanya. Timu ya Tanzania nje ya Tanzania wanawakilisha nchi. Kwa hiyo ninyi ni mabalozi wenzangu siku hizi mtakazokuweko hapa, na wajibu wa balozi Mambo mawili mengi, lakini mawili nitaje. Moja ni kudumisha jina zuri la nchi, yaani watu waseme Tanzania bwana, wale ni waungwana, wale wanaheshimu watu, wale ni watu wametulia, wale ni watu, sio watu wa hivi hivi. Kwa hiyo moja la kibalozi ni uwakilishi wa nchi yetu, uwakilishi mzuri, jina zuri la nchi yetu ya Tanzania. Tanzania hapa tunaheshimika sana kama nchi, hapa Zimbabwe tunaheshimika sana. Na mwisho nisema nawatakia mafanikio, mnacheza vizuri, sisi tunawatazama kwenye runinga. Mlishinda ile timu ya Nigeria, sio timu nyonge, na mmefika hatua hii nzuri. Tunafikiri mtaendelea kabisa, mtaendelea vizuri. Mnajituma, mna timu, mna technical bench nzuri, hatuna wasiwasi. Mkurugenzi, hatuna wasiwasi, na mwalimu, hatuna wasiwasi. Tunajua kwamba mtacheza vizuri na sisi tutakuwepo kwa support. Kuna Watanzania wengi hapa, tujaribu kuulizana nani wanaweza kuwepo kushuhudia kabisa kule uwanjani, lakini tu niwakaribisheni sana sana.
Asante sana Mheshimiwa Balozi, na bila shaka Mwenyezi Mungu atajalia timu yetu ipate matokeo mazuri na kuendelea kuwakilisha vyema Tanzania katika medani ya michezo. Tanzania inashuka dimbani leo uwanja wa Muganda mjini Rubavu nchini Rwanda kuanzia saa 10 jioni kumenyana na Ethiopia katika nusu fainali ya michuano ya CECAFA Under 17 ambao bingwa wake atacheza fainali ya AFCON Under 17 itakazofanyika Julai mwakani nchini Morocco. Nusu fainali nyingine ni kati ya Uganda na Djibouti. Mabingwa watetezi Simba Sports Club watamenyana na Majimaji ya Songea mkoani Ruvuma, wakati vigogo wenzao Yanga watamenyana na Singida United katika raundi ya tatu ya kombe la Azam Sports Federation Cup baada ya draw iliyopangwa jana Kigoma. Mechi nyingine ni Azam FC watamenyana na timu ya Magereza FC, Rhino Rangers watamenyana na Fountain Gate, Transit Camp na Itezi FC, Milambo na Mbuni FC, Eagle Stars na Friends Rangers, AFC, nazungumzia michuano ya ASFC. Kasulu Red Star na Kipingwa FC, Arusha FC na Kiluvya FC, naomba Njombe Mji na Mbao FC, Tunduru Korosho na Cosmo Pelita. Ratiba kamili ipo kwenye page zetu za Instagram Azam Sports 2, alikadhalika na ukiingia YouTube pale kuna video kabisa zipo za michuano hiyo. Hapa studio na wageni, na kama unavyoona hapo timu hiyo ukitazama unaona ni watu ambao watu wa mazoezi hawa, hawafanani na watu wengine wote zaidi ya wanandondi, na hawa ni wanandondi nyota kabisa wa Tanzania. Wako wawili hapo na wawili ni wageni. Captain Suleiman Semunyo atawatambulisha, mimi nitawatambulisha watoto wa nyumbani. Niseme tu kwamba kati ya mabondia ambao wana nidhamu sana hapa nchini, kati yao miongoni mwao ni hawa wawili ambao wako hapo, wa kwanza kulia na mwingine kushoto pale, Mfaume Mfaume na Ibrahim Mgendera maarufu Ibra Class. Vijana hawa wana nidhamu sana, na niwaombee dua Mwenyezi Mungu afungue milango ya mafanikio, wafikie, wautumie vizuri umri wao wa kucheza mchezo huu, wapate mafanikio, waje kujivunia mafanikio, wasije kusimulia masikitiko baada ya kustaafu ngumi. Karibuni studio kwa pamoja watano.
Asante sana.
Guys, you also welcome to Azam TV studio.
Thank you, sir.
Naam. Tuna watu watano lakini wawili ni wageni. Na nianze na promoter Semunyo. Habari bwana.
Njema tu.
Leo pale uwanja wa Kinesi kuna mapambano ya ndondi ya shirikisho la ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC. Na Semunyo yeye ndio mwandaji wa haya mapambano, na hapa atatueleza kwa muktasari maandalizi ya hayo mapambano yatakayofanyika leo. Hebu niambie, au lokuja nao ni watu gani kwanza waliosimama nyuma hapo?
Hao ni kuja ni mabondia ambao siku ya leo watatumia nafasi ya kukutana na wapinzani wao ambao ni wa Tanzania.
Mapambano tarehe 26.
Tarehe 26 katika usiku wa mabingwa. Ina maana hapa ninaye bondia anaitwa Hassan Milanzi, ni bingwa kutoka Zimbabwe.
Kama ilivyo kwenye soka kuna kibarua Jumatano, lakini kwenye ngumi kuna kibarua Jumamosi tarehe 26 ambapo watagombania mkanda wa Afrika ABU kati ya Hassan Milanzi na Tony Rashid. Kwa hiyo hawa na hapa uko na kocha wake anaitwa Ali ambaye wamekuja na amepatana naye, na hii ni ishara kwamba katika tukio la leo ni kocha wake, kwa maana ni ishara kwamba katika tukio la leo ambalo kubwa zaidi ni face off ya hawa mabondia ambao watacheza tarehe 26.
Huyu ni kocha wake. Aha.
Kwa hiyo nataka kuambia tu kwamba mabondia tayari wameshafika. Kwa hiyo tukio letu la leo kubwa la mabondia wa Tanzania kukutana uso kwa uso na mabondia wapinzani kwa ajili ya mechi ya tarehe 26 iko vizuri.
Sawa sawa.
Lakini pia maandalizi kwa ajili ya naita ni dabi, kwa sababu ukizungumzia gym ya Ramaja Knuckles na ukizungumzia ya Mzazi Respect, ni jimu ambazo zimekuwa na ushindani na kuzalisha mabondia ambao wamekuwa na ushindani mkubwa ulingoni. Sasa hawa mabondia wawili wanaenda kukutana leo kumaliza ubishi ambao ulikuwa umewekwa kwa takribani miaka 4, leo unaenda kuhitimishwa. Kwa hiyo ni burudani ya namna yake ambayo imewekwa, na kama unavyosema ni shangwe na shamra shamra za kuelekea usiku wa mabingwa, usiku ambao ni wa kihistoria, Boxing on Boxing Day ni katika historia ya ngumi Tanzania tunaenda kuiweka, lakini pia ni usiku ambao tutaona ladha ya mabondia wetu wa Tanzania wawapo katika majukwaa ya kimataifa. Ni kwa mara ya kwanza.
Main card nani nani leo?
Leo ni Baina Mazola na Sadiki Momba. Baina Mazola anatoka kwa Mzazi Respect na Sadiki Momba anatoka kwa ni kijana wa Ramaja Knuckles pale.
Lakini pia kuna mtu anaitwa Allen Kabungu anapigana na Zakaria Slim. Hawa nao?
Ni kweli. Na haya tumejaribu kuangalia big time kwamba sasa hivi tumekuwa na platform kubwa sana za ngumi. Kuna hawa mabondia wachanga ambao na wenyewe tunatamani katika siku zijazo wapate majina makubwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo tumeweka vijana chipkizi ambao tunaamini kabisa kwamba katika mapambano haya wataweza kuonekana na pengine wakuzaji wengine na waandaaji wengine wa mapambano watawaona na kuwachukua kutokana na mchezo wao mzuri ambao tunatarajia pia wataonyesha, kwa maana ni damu changa.
Sawa, kuna mtu kanitumia message hapa anasema Azam TV amkutuonyesha goli la Sadio Mane la free kick bwana, anatutuhumu sisi bwana, sisi bwana tumeegemea. Haya, Sada, kama umenisikia hebu tutafutie hilo hayo magoli ya Sadio Mane wakati Sadio Ntibazokiza wakati tunaendelea. Ni promoter, nimekusikia vizuri sana. Kwa ujumla leo mapambano mangapi kwa leo tu?
Kwa leo tuna mapambano 7. Tuna mapambano 7 ambayo yatakuwepo pale na tukio hili la face off. Tunafanya face off ya kihistoria ambayo haijawahi pia kufanyika katika historia za ngumi Tanzania. Tunaenda kuifanya leo.
Sawa.
Na pia tumeviweka viingilio vidogo sana, kiingilio cha shilingi 3000 kwa mdau wa ngumi anayependa ngumi.
Sawa.
Sio cha kumkosa kuja kuangalia ngumi ambazo naweza kusema ni ngumi ambazo zimeboreshwa. Kwamba uwanja ni ule wa Kinesi, ni uwanja wa nyumbani wanauita hivyo, lakini utakuwa katika mazingira mazuri yaliyoboreshwa, watu wataangalia. Lakini walioko mkoani wasio na shaka kupitia Azam TV watakaa sebuleni, watakaa kwenye vibanda umiza, waangalie pambano hili ambalo nasema ni pambano la Uswahilini, lakini limeboreshwa, litakuwa na idadi. Kwa kweli tunawashukuru Watanzania wamekuwa wakitokeza.
Sawa, nakushukuru sana. Hassan Milanzi, are you ready for the fight? You know anything about your opponent? You can come close to your promoter. You know anything about your opponent? You are going to fight
I've watched a few fights for him, and I'm ready to take him down.
Which round?
I'm not planning about a knockout, but I'm planning on winning, and that's definitely.
Thank you very much. Most welcome to Tanzania and Azam TV also. Thank you very much.
Yeah, thank you.
Thank you too, coach. Na sasa nakuja kwa mabondia wazawa hapa. Nianze na Ibrahim Class. Ibrahim, kwanza hongereni sana kwa mlichofanya kwa ajili ya Master Kinyogoli. Amesema haijawahi kutokea. Wewe binafsi umejisikiaje? Ni mmoja kati ya mabondia wengi mno waliofundishwa na Master. Na mimi pia nikiwemo enzi hizo yuko gerezani pale tulikwenda kujaribu. Hebu niambie umejisikiaje kwanza? Mzee amezungumza wazi hapa, amesema yeye amejisikia.
Bila kusema kwamba nilikaa nikafikiria kwa labda nimfanye master wangu kwa sababu hajawahi kufanyiwa, akafundisha mabondia wengi na wengi walifanikiwa, walijua kupitia yeye, lakini hakuna wanaomkumbuka. Kwa hiyo kwa sababu mimi bado nipo niko naye kutoka nimeanza toka mdogo mpaka sasa hivi nimefika. Watu zawadi ya kumfanyia master wangu nimfanyie zawadi kama hiyo, ambayo tumemsurprise kwa siku ya leo kwamba tumletee keki. Na yeye kumbe akasema hajawahi kufanyiwa, yani Nafurahi kusikia hivyo ni kwamba master kwamba tumefanyia kitu kigeni kwake.
Sawa sawa.
Yeah.
Pambano lako la mwisho ulifanya vizuri sana, ulipigana hapa ukashinda. Na baada ya hapo ulipata maoni gani kuhusu ile pambano?
Nilipata maoni kwamba watu waliniambia bwana nimecheza fresh, nimejitahidi kwa sababu mtu anakuja kama surprise, yani nicheza naye kama kibububu kwa sababu hata kwenye mtandao alikuwa na mechi moja hata moja kwenye mtandao. Kwa hiyo nilipocheza naye kwa naenda tu kwamba naenda kukutana, sijui naenda kupiga kutana na mtu wa aina gani. Lakini nilipofika pale kwa sababu master wangu Kinyogoa alisha train kila style, kwa hiyo nikaamua nikafanya vitu vizuri.
Sawa. Okay.
Yeah.
Sawa. Nitarudi kwako kwa swali moja la mtego, lakini kwanza nikuulize hivi, what next? Utarudi ulingoni lini?
Natarajia kurudi ulingoni tarehe mwezi wa kwanza tarehe 29 ambapo tutacheza ubingwa na South Africa.
Aha, sawa sawa. Naam, Mfaume, karibu sana kwa mara nyingine tena na tena.
Naam kiongozi.
Wewe ni rafiki yetu sana Azam TV.
Asante sana.
Mfaume, kwanza uniambie umejiandaaje kwa pambano lako la Boxing Day?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi mpaka leo yako vizuri kabisa. Kwa hiyo na imani tarehe 26 nitafanya maajabu.
Mpinzani wako Chikundi Makawa, japo amepoteza mapambano 12 kati ya 27, lakini 14 aliyoshinda, manne ameshinda kwa KO. Unamzungumziaje? Sijui nirudie tena. Amepigwa mapambano 12 kati ya 27, lakini 14 aliyoshinda, manne ameshinda kwa KO. Huyu mpinzani wa aina gani kwako?
Ni bondia mzuri, ni bondia mzuri, ni yule ambaye anayefanya vizuri na vile vile anayekutana na mabondia wakali. Bondia mzuri ni lazima apoteze mechi. Umeona, kwa sababu hata Floyd Mayweather watu wengi wanasema kwamba kuna mechi nyingine anapewa. Kwa hiyo ni bondia mzuri ambaye amekutana na changamoto na nyingine amepoteza, nyingine ameshinda, na hata mimi vile vile nimekutana na changamoto nyingine nimeshinda, na nyingine nimepoteza. Kwa hiyo katika mchezo boxing kuna kushinda, kushindwa na kuna kudraw. Ni bondia mzuri ila mimi ni mzuri zaidi yake.
Sawa, ni muda mrefu hujapigana. Kama sikosei, mara ya mwisho ulipigana Novemba mwaka jana na Case Ali uwanja wa Uhuru, au muda mrefu zaidi ya mwaka, haitakuathiri?
Kabisa uko sahihi. Haiwezi kuniathiri kwa sababu sijasimama mazoezi na ilitakiwa nicheze mwaka huu, ilitakiwa nicheze na Anet na Mpei, ile alicheza Toa Kiduku na Dula Mbabe. Nadhani hata Azam ndio watu burudani waliokuwa mikoani wapi, lakini walikuwa na kiu kuna nini kingetokea kati yangu mimi na Tina Mpei, lakini changamoto za hapa na pale, kwa hiyo pambano likuweza kufanyika.
Sawa, na kimsingi unaweza ukawa usicheze hata mwaka, lakini katika gym unapata at least zile sparring za maana za kukupeleka kulinda fitness yako. Ulikuwa unapata wewe sparring za kiwango chako?
Sisi gym kwetu nako kuna mabondia wengi tofauti. Kuna weight uzito wa kati, kuna heavyweight. Kwa hiyo changamoto zipo kwenye sparring, kwa hiyo najiona kama ni mechi, na siku zote sparring zinakuwa tough, naweza kusema kuliko hata mechi. Kwa hiyo hiyo haiwezi.
Kwa kipindi cha mwaka huu unakumbuka ulipiga sparring ngapi ambazo zilikuwa 10 round tough tena za usimamizi?
Yeah. Nimecheza na sparring na Hussein Itaba, alicheza na Mkongo. Ile nimecheza na Abu Pengo, alipata safari ya kwenda Ujerumani. Na mzee wa Alikasusu. Kwa hiyo mabondia wengi, mimi ni team captain gym.
10 round.
Yeah. Mimi ni kabisa, na mimi ukicheki kwamba ni team captain.
Vizuri kabisa.
Kwa lazima mabondia ambao wanaokuwa na mechi lazima niwe nao karibu.
Kwa maana hiyo uko vizuri. Ibra, umemsikia na Mfaume anakwamba hajacheza kweli mwaka huu wote, lakini amepata hajacheza, lakini amepata sparring za maana, amepata fight tatu za raundi 10 10 za maana.
Naam.
Hiyo inamweka katika nafasi gani kwenye mchezo wa leo?
Hiyo inamweka katika, yani anakuwa yuko makini muda wote kwa sababu kama sparring shacheza, najua kama sparring inakuwa ni ngumu kuliko mechi. Na mazoezi yanakuwa magumu kuliko mechi kwa sababu ni mechi ni dakika chache tu.
Sawa, muda umetupa mkono na tayari imeshapewa warning huko.
Kwa hiyo
Nishukuru sana nyote kwa kuja. Ibra tutakuwa pamoja tena wiki ijayo hapa. Tutakuwa pamoja kuja kutusaidia kidogo kuelekea pambano la kuzungumzia mapambano yalivyokuwa, sababu itakuja tarehe 27 hapa Mungu akijali tukiwa salama kuzungumzia usiku wa mapambano yalivyokuwa hapa. Niwashukuru sana na kwa herini jamani. Piteni kwenye mlango ule wenye pochi jekundu pale. Na mlikuwa na timu hiyo chini ya Captain Samunyo promoter wakizungumzia pamoja na mapambano ya leo, lakini maandalizi ya mapambano yajayo. Na sasa hivi hapa anayefuata hapa sasa hivi namwalika Thabiti Zakaria Chumwi au Zaka za Kazi. Zaka za Kazi, na wakati na meza mate dakika moja hapa Thabiti Zakaria atakuja hapa. Sada watu waliomba wapate goli la Ntibanzokiza.
Tafadhali hebu litafuteni bwana, tuondoe nongwa hii. Wanasema hatujaweka goli la Ntibazonkiza. Tusaidie. Wakati huo Ismail yuko tayari naye ajiandae, akitoka Thabit Zakaria ataingia Ismail. Sijui kama Ismail tuko naye hapa tayari.
Dickson Ambundo sasa ikiwa 1-2 ile Dickson Ambundo
Karie afunge bao lake la 4 kwa msimu huu kwenye mpira ambao ulionekana kama hauna madhara hivi, lakini alivyotema ikawa ni second ball nyepesi kwake, akaiweka kambani.
pembeni akiwekewa TK Turbo Master Tuisila Kisinda, yeye dhidi ya George Wawa. Anabatizwa ule mpira unakwenda nje. Mwamuzi anasema kabla ya kubatizwa mpira huo amechezewa foul TK Master.
Alikuwa anaenda akakutana na George Wawa.
Pamoja kwa bila. Jaribu kuweka mpira moja ndani huko. Unapata nafasi ile. Wanaandika bao la kusawazisha Young Africans. Ni Michael, ni Lamine Moro ambaye anaonyanyua wananchi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Ameondoa sura za unyonge kwa wananchi licha ya kucheza katika nafasi ya ulinzi. Lamine Moro anapiga mpira ambao unakwenda wavuni na kuandika bao la kusawazisha kwa Young Africans.
Deus Kaseke alianza foul fupi na Lamine Moro akajitahidi kuumiliki licha ya bukta za mlinzi. Hili ndio goli ambalo Yanga
Pale aliposimama mlinda mlango Aaron Kalambo, wanachojiuliza wana Dodoma, ule mpira ulipita pita vipi? Ulikwenda kupita pale pale ambapo alisimama mlinda mlango akiweka mguu wake karibu kabisa na mlingoti wa goli. Yasin Mustafa Salum, nice control. Saido Ntibazonkiza, foul. Salmin Idi Hoza akionyeshwa kadi ya njano kwa kucheza madhambi.
aliweka vizuri wakati anaenda Salmin Idi Oza akalala tackling ile, lakini hakufanikiwa kugusa mpira, akacheza mwili wa mtu. Sanye
Wachezaji watatu wa Dodoma Jiji Football Club wana kadi za njano mpaka sasa katika madhambi mara 21 ambao wamekwisha cheza mpaka dakika hii ya 69, moja na Salmin Idi Hoza. Wawili kati yao wanacheza eneo ambalo ni hatari kwa maana. Haya, ngoja tuone. Saido Ntibazonkiza! Antibiotic! Antibiotic! Saido Ntibazonkiza, nyota wa kimataifa wa Burundi, ameshaanza balaa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mchezo wake wa kwanza wa VPL, bao lake la kwanza katika jezi ya Yanga. Saido Antibiotic Ntibazonkiza, what a free kick! Mlinda mlango Aaron Kalambo anaulizia misumari katika duka la vipodozi, havipatikani afya braza.
alichokifanya ni kuscrew mpira kwenye engo ya mbali kwa utulivu wa juu kabisa, anawaongoza Yanga kwenye mchezo. Saidon.
Thabit, habari yako bwana? Hebu nisaidie, antibiotic ni nini? Na kuna kipindi James anasema ameileta Eredivisie hapa, ligi 1 hapa na ligi nyingine hapa, alikuwa anamaanisha nini? Naam, huyo ni Thabit Chumwi Zakaria almaarufu Zaka za Kazi, afisa habari wa klabu ya Azam ambaye tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali kuhusu Azam FC. Na nikwambie tu kwamba kuna mtu alitutumia message kalalamika kwamba hatukulionyesha goli la Saido Ntibazonkiza katika mechi ya jana kati ya Yanga na Dodoma FC. Kwa hivyo ikatibidi kabla ya kuanza kuzungumza na Thabit Zakaria tulionyeshe hilo goli alilofunga huyo bwana. Mtangazaji wetu Mtundu, mmoja kati ya watangazaji wetu bora kabisa hapa Azam TV, Ngoda Ramadhani Alwatani Ngoda anasimulia.
Akiataki lango Saidon Ntibazonkiza aliiweka na Bakari Nondo Mwamnyeto akaunga moja kwa moja, gloves za Alon Kalambo zikakataa kupokea na nyavu zikatikisika.
Hilo ni goli la tatu. Tumeona na goli la tatu ambavyo Ntibazonkiza, mchezaji mpya huyu wa klabu ya Yanga ambaye amesajiliwa dirisha dogo, alivyohusika pale, alipiga mpira wa adhabu mwingine ukaunganishwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Jana mabeki wote wa katikati wa Yanga wakifunga katika mechi hiyo, timu ikipata ushindi wa goli 3-1 ikitoka nyuma. Nadhani sasa tumelimaliza hiyo, na sasa hivi nimrudie sasa ndugu yangu Thabit Zakaria tuzungumze naye masuala mbalimbali kuhusu Azam FC. Zaka, karibu tena hapa Azam TV nyumbani wewe.
Asante sana, asante sana Mahmud bin Zuberi. Leo ulikuwa na mzee Kinyogoli.
Bwana. Nilikuwa nimekukuna sana. Nimekumbusha vitu vingi sana All African Games mwaka 73.
Ya, vitu vingi kwa jumla, kazungumza vitu vingi sana vizuri. Unajua kikubwa unamuuliza kuhusu namna gani taifa kama taifa linamtambua, labda kuendelea kumwenzi. Unajua watu tumemsahau kabisa. Yaani amesema kitu kikubwa sana ambacho sidhani mimi binafsi nilikuwa sijui. Mambo mengi sana kayazungumza ambayo nilikuwa sijui. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Asante sana. Zaka, mzunguko wa kwanza wa ligi kuu unaelekea ukingoni. Azam FC ni ya tatu, ina pointi 29, mechi 16. Simba ya pili pointi 32, mechi 14, na Yanga inaongoza pointi 40, mechi 16. Lile jambo lenu bado liko pale pale.
Ya, bado lipo. Jambo letu bado lipo kwa sababu ni kweli tumepitia kipindi kigumu sana. Tumepitia matokeo mabaya sana. Mechi 6 zilizopita hatujashinda. Ni bahati mbaya sana kwa kweli. Lakini ukiangalia nafasi tuliopo sisi na tofauti yetu ya point na anayeongoza ligi inatia matumaini, kwa sababu mpira mchezo wa hovyo sana. Hatujashinda mechi 6, lakini tumezidiwa pointi ngapi na anayeongoza ligi? Tuna pointi hizo umesema, anayeongoza na pointi 40.
40 mechi 16, Simba na pointi 32 mechi 14.
Sasa inawezekana yani ni mechi kadhaa tu akiteleza umefika, na kwenye mpira kuteleza kupo. Kwa hiyo nafasi ya kupambania bado ipo. Huwezi sasa hivi raundi ya kwanza ukajitoa kabisa. Yani sio sisi tu, hata wanaofuata hapo Ruvu Shooting bado na matumaini. Yani nafasi ipo na mpira uko hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, tunaendelea kurekebisha makosa tulio yaliyotukwamisha hapa katikati, tutakaa vizuri tu.
Sawa sawa Zaka, mlianza vizuri kama anavyosema, mechi 7 mfululizo mlishinda. Sasa mlikosea wapi mpaka mkafikia mechi 6 hampati ushindi?
Ndo tunachokitafuta kwa sasa. Tunakitafuta, tunaendelea bado kutafuta, lakini nadhani tutapata ukweli hivi karibuni kwa sababu tupo kwenye hatua ya mwisho ya kubaini tatizo lilikuwa wapi.
Kwa hiyo hadi kufikia kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi mlikuwa hamjajua mlikosea wapi.
Ni kutafuta tatizo, nilikuwa natafuta tatizo.
Mnatafuta kwa kuchukua hatua. Hatua imechukuliwa.
Yani kwa maana kwamba mtu wa kwanza atakiwa atupe jibu alikuwa ni mwalimu kwamba nini hakiendi sawa. Mwalimu akawa hana hayo majibu kwamba nini hakiendi sawa. Sasa tunatafuta mtu mwingine atupe hayo majibu, kwa sababu majibu kimsingi hapo kwenye timu.
Labda anaweza kuwa ni mwalimu mpya. Anaweza kuwa ni mwalimu mpya naye pia.
Yes, ndo nasema sasa ndo tukaleta mwalimu mpya atusaidie kupata matatizo, kwa sababu kujua matatizo yako wapi, kwa sababu kimsingi kitu cha kwanza huwa ni wanaokuwa uwanjani na maandalizi yao na kila kitu. Kama kule hakuna majibu, basi tuangalia sehemu nyingine labda kuna majibu, lakini as it stands kwanza bado tunadili na uwanjani, na huko ndiko magoli yanafungwa, huko ndiko magoli tunaofunga yanarudishwa na vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo unaona kabisa matatizo yanakuwa bado yako uwanjani kimsingi.
Sawa, iwapo labda sasa mtakuja kupata majibu labda ya kuwa technical bench.
Itachukuliwa hatua kwa sababu mwisho wa siku ni lazima hatua zichukuliwe ili timu iende mbele. Yaani hata kama itaonekana kwamba kumbe tatizo lipo kwa msemaji, itabidi hatua ichukuliwe kwa sababu ni lazima timu isonge mbele.
Sawa.
Timu kama klabu ni kitu kikubwa kuliko vingine vyote vilivyobakia huko nyuma.
Mfungaji tegemeo msimu huu Prince Dube Mpumelelo ni majeruhi na safu ya ushambuliaji imerudi kutegemea wachezaji wa nyumbani kina Idi Nado. Hamuoni kwamba dirisha dogo hili mnalazimika kufanya kitu pamoja na kwamba bado mnaendelea kutafuta dawa?
Mahmud bin Zuberi, Azam FC ni klabu kubwa na sifa ya klabu kubwa kote duniani Ni kusajili kila dirisha la usajili linapokuwa liko wazi.
Ndio.
Hata kama tungekuwa tuna Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, nyuma yao kuna Robert Lewandowski, bado tungesajili tu. Kwa sababu kusajili ndio sifa ya timu. Yaani timu isiposajili ndio inakuwa story. Real Madrid msimu huu hawakusajili, imekuwa story kubwa sana. Msimu uliopita walikuwa Tottenham Hotspur hawakusajili, ilikuwa story kubwa sana. Lakini kusajili sio story. Labda kama unamsajili nani ndio unaweza kuwa story kwa sababu ya huyu anayekuja. Lakini tu kusajili kwa klabu ni kawaida yani. Kwa hiyo sisi lazima tusajili.
Sawa sawa, Thabit Zakaria. Simba Yanga wanaongoza ligi. Simba wako nafasi ya pili comfortable kabisa kwa mwendo wao. Tayari wameshaongeza nguvu kwenye vikosi vyao. Azam ambao ndo wanaonekana kwamba wanasuasua mpaka sasa hivi bado kimya, ingawa mpango huo upo.
Ya bahati nzuri kwao ni kwamba wakati kipindi hiki tunakwenda kwenye usajili, wao walikuwa na walimu wao ambao wamekuwa na timu muda wote. Kwa hiyo tayari mapungufu yao walishayaona mapema wakasuggest. Sisi amekuja mwalimu mpya. Mwalimu mpya anasema kwamba lazima kwanza afanye assessment ya kikosi chake. Manake asije akasema anaongeza eneo fulani, kumbe shida iko kwenye eneo lingine, au kumbe huyo mtu anayemtaka yumo ndani ya timu. Kwa hiyo kwanza akijua vizuri kikosi chake, alafu atasuggest sehemu gani ya kufanyia marekebisho kwa ajili ya kusonga mbele. Kwa hiyo swala ni hapo tu, ndio maana hatuna papara, kwa sababu dirisha linafungwa tarehe 15 Januari. Kwa nini unakuwa na papara mapema namna hii?
Sawa, nakushukuru sana Zakaria. Malizia na hili moja. Kuna mashabiki wa Azam ambao wameshaanza kukata tamaa kabisa, kama Isa Azam wasema, umeona, unawaambiaje mashabiki yao wenye roho nyepesi?
Tulianza pamoja tukashinda pamoja, tuendelee kwa pamoja, kwa sababu timu ya mpira ni klabu ya mpira, ni pamoja na mashabiki. Yaani hatakiwi hata mtu mmoja kukata tamaa, mnakiwa mwende pamoja, mshambulie pamoja, mzuie pamoja na kila kitu kiwe pamoja. Kwa hiyo wasikate tamaa.
Sawa, nakushukuru sana.
Labda ni kabla sijamaliza hapo Bwana Zuberi, ningependa kutoa taarifa hii, ni breaking news naitoa hapa
Ndio breaking news. Good breaking news. Jamani, kaeni kimya kidogo tusikie breaking news.
kwamba tumefanya biashara ya mchezaji mmoja kwa kipindi hiki, anaitwa Alan Thierry Akono Akono, anakwenda Malaysia. Anakwenda Malaysia, kila kitu kimeshakamilika na nimekupa hapa kama breaking news, lakini taarifa zaidi zitaendelea kutoka kwenye mitandao yetu ya kijamii na kwa maelezo mengine makubwa kabisa.
Anaenda timu gani kwa dau la shilingi ngapi?
Ndio taarifa zinatoka sasa baadaye, ila
Mnauza sana. Wangapi kuuzwa msimu huu huyu?
ni watatu kwa msimu huu, watakuwa wachezaji watatu.
Watatu. Baada ya, tukumbushe, wa kwanza alikuwa
Alikuwa Novatus Dismas, alikwenda Maccabi Tel Aviv Israeli, akaja Shabanidi Chilunda alienda Morocco, alafu huyu Alan Thierry Akono Akono anakwenda Malaysia.
Novatus Dismas, ameenda Israel. Okay, wa pili Chilunda, Morocco. Mungu akijali, Jumapili ijayo nitakuja tuzungumzie Azam FC ilivyofanikiwa kutoa wachezaji sio tu hapa Tanzania na nje pia, bali kuna kina Himid Mao na Yahya wako huko Misri, lakini pia Faidi Musa alikwenda. Tutazungumza kwa sasa hivi. Nataka nikwage, muda wangu ni mdogo sana, na nikushukuru sana kwa kuja kwa mara ya kwanza katika Sports AM Kihistoria. Karibu sana bwana, kila la heri bwana.
Asante, asante sana, asante.
Antibiotic imekuja kutibu maradhi yote kaka. Naam, nilikuwa na rafiki yangu Thabit Zakaria, huyu pacha wangu huyu, kwa dakika chache hizo akizungumza kuhusu Azam FC. Niwaambie tu wapenzi wa Azam, msikate tamaa, ligi ni marathon na ligi ni ndefu sana. Azam FC inaweza ikazinduka na ikafanya kile ambacho wengi hamkitegemei. Kwa sasa hivi Ismail yuko tayari hapa kwenye studio zetu kuzungumzia machache kuhusu msimu huu wa sikukuu. Azam TV wamewaandalia nini watazamaji wa Azam TV wa chaneli za michezo? Huyu anaitwa Ismail Omar, ni msemaji mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja. Ismail, karibu kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Kwa haraka haraka tumia dakika mbili kutuambia tu holiday season watazamaji wa chaneli za michezo wategemee nini kutoka Azam TV.
Kikubwa wategemee picha ang'avu kutoka kwenye kitu kikubwa ambacho tunasema tunawaaga nacho watumiaji wa kisimbuzi cha Azam TV kwa kuwaletea kisimbuzi cha antena. Ni kisimbuzi cha aina yake Mahmudu. Ukiweka TV mbili umeziseti ukafunga dishi huku ukafunga antena huku, utapata tabu kutofautisha picha ang'avu zinazotokea. Kwa hiyo niseme tu kwamba mwisho huu wa mwaka tunafunga kwa mauzo ya kisimbuzi cha Azam TV ambacho watapata burudani kuangalia chaneli za michezo. Kisimbuzi ambacho tutakiuza kwa 99,000 tu, na hiyo ni full pamoja na antena yake ya ndani na ya nje. Lakini kikubwa cha kuzingatia ni kwamba tulisema tunafunga minara na hichi kisimbuzi tulisema tutaanza kufanya biashara mkoa wa Dar es Salaam, na yoyote atakayebahatika kukipata hichi kisimbuzi kufaidi hizi chaneli Mnara wake katika ufungaji itabidi aelekeze Kifuru.
Kifuru.
Kifuru ni Kinyerezi.
Kinyerezi ya Kigoba huko.
Kwa watu wanaifahamu Tabata, Segerea mwisho, ukienda mbele unakuta Kinyerezi. Ukifika Kinyerezi kule kuna sehemu kama unaenda kutokezea lile boda la kwenda Mbezi wanaita Kifuru. Kuna milima milima hivi, kuna minara yetu tumefunga pale. Kwa hiyo kwa watumiaji wa Dar es Salaam antena wataielekezea Kifuru ili kupata chaneli nzuri.
Unakujuaje huko sasa?
Unakujuaje Kifuru?
Kwa mfano mimi nakaa Kigamboni.
Ndio.
Kifuru na ramani nanipaje?
Kwa lugha nyepesi
Kuna mwongozo upi mnatumia mwongozo upi kwa mtu
tutatoa ramani ya watu, yani eneo la Kifuru lilipo, mtu atakuwa anaangalia ramani yake jinsi itakavyokuwa, lakini kifupi kwamba mtu ataelekeza antena yake jua linapozama.
Aha.
Yeah, kidogo itakuwa ni rahisi kwa watu wengi.
Sawa. Nakushukuru sana. Kuna swali moja common sana watu wengi wanauliza. Utaratibu wa kulipa kwa wiki bado upo?
Bado upo.
Wenyewe ukoje kwa sasa hivi?
Kulipa kwa wiki kwa wapenzi wa vipindi kama hivi, kwa chaneli kama hii ya Azam Sports HD, wanatakiwa kulipa shilingi 9,000.
9,000.
Yeah. Wanatakiwa kulipa shilingi 9,000 na kwa mwezi 20,000.
Sawa.
Naam.
Mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, nimekuwa nikipokea maswali mengi kuhusu kifurushi cha wiki. Kifurushi cha wiki bado kipo kwa chaneli za michezo, unataka kulipa shilingi 9,000, lakini kwa zaidi ni kupiga huduma kwa wateja. Namba ipi?
Ni 0784 10 10 8,000.
0784 10 8,000.
Yeah. Hii ni namba muhimu sana ambayo tumeweka, lakini tuna namba nyingine pia ya 0764 700 222.
Sawa. Okay, 700.
Wanaweza wakazitumia hizi namba, lakini pia vile vile
0784 10 8,000, 0764 700 222 ni namba za huduma kwa wateja kupiga kuuliza chochote kuhusu Azam TV.
yeah.
Nakushukuru Ismail, tutakwenda kumeza mate kidogo alafu nitarejea na jopo la wapembuzi wangu yakinifu kumalizia awamu ya mwisho ya Sports. Mtapata kama dakika 20 hivi ya kudadavua mambo machache tulionayo hapa mezani. Mahmoud bin Zuberi, Sports AM hewani. Tumerejea katika awamu ya mwisho kabisa ya Sports AM hii leo, na tayari hapa nina jopo la wapembuzi wangu yakinifu akiongozwa na kigogo kabisa wa Sports AM Ramadhani Mbwaduke kulia pale, na katikati ni Mgaya Kingoba. Ramadhani Mbwaduke kila siku namtambulisha hapa, ni mhariri mtendaji wa magazeti ya Uhuru na Mzalendo, pamoja na Mgaya Kingoba ni mhariri wa gazeti la Habari Leo, na kulia hapo ni mwandishi nguli wa michezo nchini Ibrahim Bakari. Naam, ndugu zangu, karibuni kwa mara nyingine tena. Muda wetu leo ni mdogo sana, tuna dakika kama 15 hivi. Tuanze na mchezo wa jana wa ligi kuu baina ya Yanga na Dodoma Jiji FC. Mgaya, Yanga inashinda kwa mara ya 16. Inacheza mechi 16 bila kupoteza mechi. On top, pointi 40. Hesabu zikiwa positive kwa Simba, mwisho wa siku atakuwa anaongoza kwa pointi 2 zaidi. Huu mwendo wa Yanga hadi kufikia hatua hii inatosha kuanza kusema ni mwendo wa kibingwa huu, Mgaya?
Mahmud ulisema wiki iliyopita bado huwezi kusema ni mwendo wa kubingwa, lakini unachoweza kusema ni kwamba Yanga wametumia michezo ambayo wamecheza, wamepata pointi ambazo zimewafikisha kileleni kwenye ligi. Katika mbio kama hizi ni muhimu kwamba unapocheza michezo yako lazima ushinde bila kuangalia nani anakuja nyuma yako, ama hata ungekuwa nyuma ya mwingine, kwa maana Yanga ingekuwa haiongozi lakini ingekuwa ina malengo yake. Kwa hiyo mimi naamini kwa malengo yake kwamba Yanga imecheza michezo yote, ina baadhi ya mechi imetoka sare lakini baadhi imeshinda, na ndio maana ina hizo pointi 40 kama ulivyosema. Kwa hiyo huwezi ukasema moja kwa moja kwamba sasa Yanga pale imetulia imebweteka na ndio mwisho ligi imemaliza. Hapana. Kuna timu nyingine umezitaja zinakuja. Kwa hiyo kwa matokeo yake kwa sasa Yanga iko nafasi nzuri, na pengine kwa Kaze kocha wao huyu hivyo ndo alivyotaka kwa sasa mpaka nafasi aliyopo na mechi hizi alizocheza. Lakini kusema kwamba tayari unaweza kusema Yanga ni bingwa, bado mimi siamini na siwezi kuweka hiyo karata hiyo kwangu, kwa sababu hii ni mechi, ni michuano ambayo ni marathon tulisema. Unaweza ukaanza ukapitwa njiani na mwingine akaenda akamaliza mbio hizi akachukua kijiti.
Ramadhani Mbwaduke Ntibanzokiza, antibiotic ndio jina lake jipya anapewa na mtangazaji Ramadhani Ngoda Alwatan Ngoda hapa Tanzania, akihusika katika magoli matano na Mpenja akapewa na akihusika katika magoli matano kwenye mechi mbili tu za Yanga kama sikosei.
Huyu mtu aina gani Ramadhani Mbwaduke?
Kitu cha kwanza tukiri kabisa.
Huyu mtu
Yes, ni mzuri lakini ni mapema mno. Mimi niko tofauti na wengi wanavyofikiri. Nikiangalia hiyo mechi magoli matano na hesabu ni pamoja na yale mawili dhidi ya Singida United ambayo mimi naitilia shaka kwa sababu siku chache baada ya kucheza mechi ya kirafiki na Yanga, jana wanashindwa kutokea uwanjani nyumbani mechi ya ligi. Kwa hiyo inaweza kunitia shaka kwamba ile ilikuwa Singida full full. Lakini pia mechi ya jana ni ya kwanza, ni mapema mno kumsema mchezaji mzuri ama mbaya, ila ameanza vizuri kwa sababu kuingia kwake kumeleta matokeo chanya kwa Yanga. Amepata free, amechezewa faulu ambayo yeye mwenyewe ndo alochezewa, akapiga goli zuri sana, lakini goli kama lile aliwahi kufunga Patrick Sibomana wakicheza na Ndanda Novemba msimu uliopita, ilikuwa zuri sana. Alipiga Molinga akakosea, nani, kuna wachezaji walitokea kabla ya refa kuruhusu, ikarudiwa akapiga nini Sibomana PS kafunga goli zuri sana, ilishangiliwa sana na alizungumzwa kwa mazuri sana. Molinga alifunga nyingi za namna hiyo, lakini baadaye tuliona kilichotokea. Kwa hiyo ni wajibu sasa Ntibazonkiza aendeleze yale aliyoonyesha jana. Ameanza vizuri sana na ametoa matumaini.
Nakushukuru sana. Ibrahim Bakari, Cedric Kaze, kocha huyu mpya wa Yanga Mrundi. Unakumbuka before Yanga alikuwa na kocha Mrundi Zoe Saba Thousand. Huyu ndo kocha ambaye alifanya vitu vya kukumbukwa pale Yanga, kwa sababu ukizungumzia Yanga ana mataji mangapi ya Eastern Central ambao ndo Kagame sasa hivi utakuja utakuta unamtaja na Thousand pale.
Tanzania marehemu.
Ukizungumzia kipindi cha mpito Yanga alipitia 94 95, kwa vyovyote vile historia ya Yanga haimkwepi huyu Thousand kama mmoja wa makocha kukumbukwa pale. Je, sasa Kaze kwa trend hii ataweza kufikia katika heshima ya marehemu Zoe Saba Thousand Bundes? So far.
Unajua unaweza ukasema anaweza akafikia japo ni mapema kwa sababu ligi bado inaendelea na ligi kama tulivyosema ni marathon. Uzuri ambao Kaze ameukuta Yanga ni kwamba kwanza amekuta kikosi kizuri. Pamoja na hapo mwanzo walikuwa wanachechemea, Yanga wakatumia ile fursa kujipanga. Wakasema sasa tujipange tutengeneze kikosi kizuri. Alikuwepo kocha mmoja mzungu yule ameondoka, yeye akachukua nafasi na kuchukua nafasi yeye anaendeleza pale ambapo ameishia mwenzake.
Alipofukuta.
Sasa uzuri ana timu nzuri, timu ina
Sawa. Ina ari.
ari, inapambana na inapata matokeo. Na mpaka hapa sasa hivi
Sawa, nakushukuru sana Ibrahim Bakari kwa maelezo yako hayo mazuri, anatufungia mjadala huu wa Yanga. Yanga gari limewaka kweli kweli sasa. Unapiga tano, unapiga tatu mara mbili, unapata 11, alafu unasema who next?
mbele inapiga, nyuma inapiga.
Sawa, nakuja kwako Mgaya Kingoba. Kikosi cha Simba tayari kipo Harare, Zimbabwe kwa ajili ya mechi dhidi ya FC Platinum. Itafanya ni Jumatano ijayo na itakuwa live Azam Sports 1 HD. Wamekwenda mapema Mgaya. Nini maana yake kwa haraka haraka?
Kwa haraka inawasaidia mapema kwa sababu tunajua moja ni la kitaalamu zaidi kwamba tunakwenda ili tuzoee hali ya hewa ya kule nchi ambayo tunakwenda ni kusini mwa Afrika, hatuko nao karibu, hatuko nao mbali, lakini hatujui mazingira ya sasa kule. Kwa hiyo Simba iliwalazimu kwenda kwa sababu ili wachezaji wao wakazoee mazingira ya kule, waangalie jinsi gani watakuwa watazoea mji wa Harare na kuona pia mazingira ya viwanja ambao uwanja watatumia na viwanja vingine, pamoja na kujiandaa wao wenyewe, kwa sababu siku hizi kila timu inajigharamia wenyewe kwa baadhi ya taratibu za kwa mujibu wa kafu. Kwa hiyo inawasaidia wao kuwa na mazingira mazuri, kukaa mahali pazuri na pia kufanya yale ambayo wao yatawafanya wawe mchezoni siku ambayo wataingia uwanjani. Kwa hiyo kwa kuwahi mapema, mimi naona kwamba imewasaidia kuzoea mazingira ya Harare, na wachezaji pia wasiende sio siku moja kabla ya mechi au siku mbili kabla ya mechi, nao ni uchovu pia wa safari, na hasa kwa safari zetu za Kiafrika ambazo mara nyingi saa nyingine hakuna ndege ya moja kwa moja. Lakini tuna bahati timu yetu hapa iliondoka kwa ndege ya shirika ndege la kwetu la Tanzania, kwa hiyo ilikwenda moja kwa moja Harare, kwa hiyo haikupata tabu yote ya kuzunguka kwenye nchi nyingine.
Sawa, Ibrahim Bakari, kwa mara nyingine tena tunaona Simba Sports Club pale wanapata mapokezi mazuri ya mabalozi wetu huko kama ilivyokuwa Nigeria, balozi anapokea timu, anaipitisha katika njia salama. Hii kwa kweli unaizungumzaje? Mwandishi mzoefu sana, umewahi kusafiri na timu na misafara mbalimbali, sio football tu, hata netball nakumbuka umesafiri sana na kina dada wewe.
Ya, hii kwa upande mwingine inasaidia, inawapa kwanza kujiamini. Unajua raha ya safari, unafika mahala unamkuta mwenyeji. Mwenyeji anakupokea na kuelekeza maeneo, anakuelekeza mazingira, hapa pako hivi na hivi na hivi. Sasa kufika pale akapo wamepokewa na balozi na pengine na baadhi ya mashabiki au Watanzania walioko kule, kidogo nayo inawapa wachezaji ile motisha kwamba wanajisikia kwamba wako nyumbani, hawana ile ugeni wa ugenini. Unaona? Kwa hiyo inaweza ikawapa ari hata kushinda mchezo wao wa Jumatano inayokuja.
Sawa. Sawa. Ramadhani Mbwaduke, hebu niambie nafasi ya Simba kwenye mechi ile ya kwanza.
Mimi naiona ina nafasi nzuri. Kwanza kama nilichotoka kusema mhariri gwiji hapo Ibra ni kwamba Simba imepokewa vizuri na kwa sababu tuna historia nzuri sana na Zimbabwe. Kwa hiyo kuhusu mambo ya nje ya uwanja sina shaka nayo. Lakini ndani ya uwanja Simba wanaenda wakiwa kwenye kiwango cha juu sana. Kumbuka hapa ligi kuu Tanzania bara ikichanganya, lakini top scorer pale yupo John Bocco, yuko vizuri, yupo kwenye kikosi. Wa pili Adamu Adamu yupo huku nani JKT, lakini watatu kwenye chat pale yupo Clatous Chota Chama ana goli 6, lakini Meddie Kagere yupo katika kundi la wachezaji wenye magoli 5. Simba wanafunga magoli kutoka kulia, kutoka kushoto, kutoka katikati, nyuma wako vizuri. Kwa hiyo mwenendo mzuri, natumai kwamba watawakilisha vizuri dhidi ya Platinum.
Sawa, tulipitia hili kwa haraka kabla hatujakwenda kwenye mjadala wa siku. Mgaa Kingoba, Tanzania nashuka dimbani leo kule Umuganda, Rubavu kumenyana na Ethiopia nusu finali AFCON under 17, CECAFA under 17. Tunasaka tiketi ya AFCON under 17, tayari tuna tiketi ya AFCON under 20. Mgaya, tuliwapiga Rwanda 3-1, tukadraw 1-1 na Djibouti ambao leo wanacheza na Uganda katika nusu finali nyingine. Tutarajie nini kwa watoto wetu leo Mgaya?
Kubwa tutarajie ushindi na tuwaombee hivyo, kwa sababu kama ulivyosema hapa tumekuwa na viwango bora sana katika timu zetu za vijana. Umeelezea ya under 20 hapo tayari imeshachukua fainali ya kwenda Mauritania mwakani, na hii nayo inasaka fainali ya kwenda Morocco. Na kwa jinsi ninavyokiona kikosi cha Maalim Seif Romario, Maalim Saleh Romario na Babu Omari ni kwamba vijana wameandaliwa na ndio maana wamefika kwenye ngazi hizi, na kweli ni shukurani kwao kwamba wametendea haki Tanzania, na naamini wanaweza kufanya vizuri kwenye fainali hii na leo nusu fainali kwenda fainali na tayari wakapata hiyo tiketi. Kwa hiyo sina wasiwasi sana na timu zetu, ingawa Ethiopia nao ni wazuri sana kwenye michuano hii ya vijana, wanakuwaga na timu nzuri sana za vijana timu Ethiopia, lakini bado na uhakika na kiwango cha timu yetu inaonyesha katika hizi mechi mbili ya Rwanda na Djibouti, inaonyesha tuna uwezo wa kwenda kushinda na kwenda fainali za AFCON mwakani.
Nashukuru sana kwako Ibrahim Bakari, tutarajia nini kwa watoto wetu leo?
Kama alivyosema mwenzangu hapa, kikubwa tunachotaraji ni ushindi, na tayari wamekwisha onyesha katika mechi ya kwanza, mechi ya pili japo wamedraw, wakashika nafasi ya kwanza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kikubwa tunachotaraji ni ushindi.
Ramadhani Mbwaduke.
Kama tumeweza kuwafunga goli 3 Rwanda ambao ni wenyeji, miongoni mwa nchi zetu za ukanda wetu ambao zina programu nzuri za vijana ni pamoja na Rwanda. Tumeweza kuwapiga 3. Na matumaini michuano hii sasa inaanza kutuzoea sisi, itakuwa sasa sio issue tena kwenda kwenye AFCON under 17 kwa sababu tulishaenda na ninaiona dalili tunakwenda dhidi ya Ethiopia.
Sawa, nashukuru sana. Ibrahim Bakari, zaidi ya wiki sasa tangu winga Mghana wa klabu ya Simba Bernard Morrison aposti video ya ishara ya matusi kwenye mtandao, lakini si klabu yake wala mamlaka yoyote ya michezo nchini, si soka tu, japo iliyolaani tu kitendo hicho. Hii kwako wewe unaichukuliaje ama umeipokeaje ama unaonaje ukilinganisha na ilivyowahi kutokea kwa matukio ya aina hii?
Kama tulivyosema kipindi kilichopita kwamba kitendo alichofanya kwanza si cha kiungwana na si cha kiwanamichezo. Inawezekana labda, inawezekana wanachunguza nini chanzo cha kile kitu, then wanakuja kuchukua hatua. Inawezekana, sina nani sana, lakini inatakiwa kwa sababu tendo limeshatokea, tukio limeshatokea, inatakiwa mara moja mamlaka, amini viongozi au TFF, wadau wa amini hawa wasimamizi wa michezo waka act mara moja kutokana na matukio kama ilivyotokea kipindi cha nyuma kwa wachezaji.
Mimi sijui mambo ya criminal yakoje, lakini mwizi anapokutwa na kidhibiti huwa inakuwaje tena? Kuna uchunguzi lazima ufanyike hata kama una kidhibiti.
Of course, ndio maana kwa mfano kama mahakamani hata kama umefanya makosa lazima iangaliwe nini kimekwendaje.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa maelezo yako Mgaya Kingoba. Zaidi ya wiki sasa tangu tukio hili litokee, lakini japo kulaani tu kwa sababu yani sio klabu yake, sio mamlaka yoyote, sio ya soka, hata michezo, japo kulaani tu kama tulivyozoeshwa hapa. Unasemaje?
Ni kweli kama usema na kama alivyosema mtangulizi wangu Kwamba ni tukio ambalo pengine kwa hizo mamlaka zinazohusika wanaliangalia kwa uzito wake na waje na hiyo unatosema kwamba walani kwa kuangalia hali halisi kwamba tunawezekana tunawalazimisha sisi walitolee tamko, lakini na wao inawezekana washalifanyia uchunguzi wa kina na watakuja na hilo tamko. Ni bahati mbaya sijui au nzuri sijui mbaya, inaweza kuwa kwamba hawajatoa hayo matamko, na ukiangalia kwa hali halisi ilivyo bila kuwashurutisha, klabu yake kwa mfano iko kwenye harakati za kutafuta ushindi kwa upande mwingine kwenye timu.
Mwaka 2007 mchezaji Athumani Idi Chuji akiwa anajiungaunga tu na klabu ya Yanga kutoka Simba aliwahi kuonyesha alama ya kidole pia na yeye bahati mbaya yeye hakuposti sehemu yoyote, lakini vyombo vya habari, nakumbuka ni gazeti la Mwananchi, alikuwa mpiga picha nadhani alikuwa nakumbuka sana ile picha ilikuwa ile picha ilitokea na anaonyesha ile alama laini, na baada ya ile picha tu kutoka siku ya pili yake aliyekuwa rais wa TFF Leodegar Chilla Tenga hakutaka kushauriana na mtu yeyote, akamfungia Athumani Idi Chuji kucheza mpira kwa tukio kama lile. Tukio kama hilo miaka kadhaa baadaye linakuja linajirudia tena, lakini ndio kama ilivyo na kama unavyosema, unasemaje?
Mazingira pia yalikuwa tofauti. Chuji alifanya uwanjani ambapo watu wote waliliona na alikuwa ni mjadala ambao pengine ulikuwa wazi.
Okay.
Bahati mbaya huyu Mgana yeye ametumia
Social media.
sijui platform tuseme, ametumia aina nyingine, jukwaa jingine kufanya hicho alichokifanya, ambalo nalo hilo jukwaa sasa linataka kujiridhisha kidogo. Unajua uwanjani pale kila mtu ameona waliokuwa uwanjani na picha zikapigwa za mnato zikaonyeshwa, lakini hili sasa pengine watu watasema hakuonyesha hicho, alifanya hivi. Kwa hiyo wale wenye mamlaka watadhibitisha.
Unaweza ukaniambia kwamba kuvaa pensi kukaa kwenye benchi la timu kunaichafua image ya mpira kuliko kile alichokifanya Bernard Morrison.
Huwezi kusema kinaichafua kwa sababu hiyo. Ninachosema ni mazingira, kwa sababu lile tukio mojawapo sawa.
Tumepewa dakika 3 za kiungwana, hebu tupate na maoni ya Ramadhani Mbwaduke tufunge kikao chetu.
Nikianzia hapo hapo, hapo ni matukio mawili tofauti. Lile la Chuji linaongozwa katika kanuni za ligi, kwa mfano ligi kuu ni kanuni za udhibiti wa wachezaji. Kuna matendo ukifanya pale yako straight, yana kipengele chake. Hili la Morrison halipo pale kwenye kanuni zile uwanjani pale. Ili tunakuja tu kwenye nani, sporting just cause, mtu alichokifanya kulindana katika kuulinda hadhi ya ule mchezo. Lakini kitu kingine ambacho ni challenging ambacho na admit kwamba hata viongozi na wao wanaoshughulikia mamlaka huenda wanakifanyia kazi. Swala la mitandao sio kile unachokiona kiko real. Sometimes kuna photoshopped, yani watu wanafanya doctoring ya picha na video. Kwa hiyo mpaka ujithibitishie ni kweli ni yeye, alafu ndo uje kwenye mchakato huo. Kwa hiyo inawezekana bado wako kwenye mchakato, lakini pia klabu pia inaweza ikawa imechukua hatua ambazo bado zipo ndani. Kwa hiyo haya ndo naona tofauti hapa, ila sio jambo zuri.
Sawa sawa, nimekusikia Mgaya. Narudi sasa kwako umalizie pointi yako vizuri. Nilikuwa nataka kama kunenepesha mawazo yako.
Ulisema kuhusu kuvaa bukta hadharani, kukata benchi.
Kwamba kuvaa bukta kukaa kwenye benchi la timu na kunaichafua image ya mpira kuliko video iliyopostiwa na Morrison. Jibu haraka haraka tuondoke hapa.
Vinaweza vikawa vinafanana. Tatizo hapa tumekuja kwa sababu ya hii teknoloji nyingine ambayo Rama ameizungumzia vizuri kwamba tunaweza tukajikuta baadaye Morrison anasema hakuonyesha hiyo ishara, katengenezewa sijui video kafanywaje, lakini yule mmoja tunamuona wote kwamba huyu ni Morrison tunayemwamini, tunayejua ni Morrison, kavaa pensi hapa, yuko pale, wote tunamuona. Lakini ila mtandao kidogo lina sheria ambazo na taratibu ambazo kidogo linatupa
Aha.
Tofauti.
shida tofauti. Ndio maana hata udhibiti wake ni tofauti, sio kwamba tunalikataa halijafanyika. Inawezekana ile ni video ya ukweli kabisa, lakini mamlaka zinazohusika zinakwenda taratibu nalo.
Beyond reasonable doubt.
Mimi naitwa Mahmud bin Zuberi. Mahmud bin Zuberi nilikuwa naye tangu saa 2 asubuhi hapa, nilikuwa na Master Kinyogoli na wengineo. Sports AM nafikia tamati muda huu. Endelea kutazama channel hii ya Azam Sports 1 HD.